You think you are
Lete zote, eh?
Usikusukume mahali unatoa evidence.
wewe ni nani? You think you're Osama bin Laden's best friend?
Lete zote walk lete zote.
Wewe ni kumbwa koko umedinywa mkundu umemwagiliwa sperm sasa una akili lakini ulikosa.
Alafu uende ukasaidie mama lao. Mama lao alikauka kwa winter kwa gari. Wewe uko kwa TikTok hapo unapiga kelele na bibi yako kwa gari na watoto.
Choko wewe na wewe Edwin. Toa account yako sasa tutambue tuko na pesa ngapi. Unashinda kusema uko na pesa.
Hata una haya, hata una haya.
Kuja toa account tuone pesa basi.
Watoto wako wana freeze kwa winter.
Let us see what you make, Choku.
Wewe uko kwa social media unadanganya watu hati how rich you are.
Choku, show us what you make.
Rich makachieta.
Show us what you make na jina yako.
Rich makachieta tena katafute kazi.
Show us what you make. Wewe bado unatumia Brenda Okara kusomea.
Katafute kazi ulisha familia yako, si kila wakati kushinda kwa social media kupiga tu makelele.
Ni umetumiwa na lawyer umbwa hii gasia wewe.
Kazi kupatia wanawake mimba na uwezi lisha watoto wako.
Motherfucking wewe. You have a big one that don't make you a big person, man.
Kazi kupatia wanawake mimba na uwezi lisha watoto.
I'm the real G, bro.
Katafute kazi Big Daddy, katafute kazi.
I'm the real G, motherfucker wewe, mtoto wa malaya gasia wewe.
Katafute kazi wewe mwanamume kamili Big Daddy. Big Daddy nakwambia mimi nitakuwa nakucharaza.
Wewe unapanda ndege urudi kwenu.
Big Daddy adwarozi proper kaya adwarozi adwarozi Big
Watu wa kwenyu walikuruka, watoto wako hawakutaki. Unakuja unajekea matiti na wewe ni mwanaume.
Daddy, can we focus?
Daddy adwarozi proper
You are a fucking man by soul, bro. You will never change
Let's
adwarozi
that.
focus on what brought us here.
hapo rozi proper walk neneko neneko giume no eh unaangalia pua yako inavyokaa utaniambia nini wewe Big Daddy wewe utaniambia nini Big Daddy utaniambia nini eh mimi sikia umefanya Luocha na transgender umefanya Luocha akisoma kwa kamera unadhani ni ndume because of stress na manipulation uliompatia eh ukafanya mpaka yule mwanamke kwanza yule mama lao ndo kiboko yako yule huwezi mna manipulate eh mpaka Brenda Okaro siku hizi Brenda Okaro siku hizi amekuwa bubu eh Gidonge maduong cha amekuwa bubu utaniambia nini Big Daddy wewe Big Daddy wewe utaniambia nini wewe chukua hiyo pesa ukanunue dawa chukua hiyo pesa ukanunue dawa guokni chukua pesa ukanunue dawa eh uko hapo una advice watu una advice nani wewe una advice nani wewe na maisha yako yenyewe imeporomoka hata huwezi afford mattress eh una advice nani wewe eh na maisha yako imeporomoka uko Ulaya umehangaika miaka 10 US mpaka sasa hujafaidika na wala utafaidika.
Utachange image yote unataka, but utabaki kuwa mwanaume siku zote za maisha yako. Gasia wewe, takataka mnispo. Toka mkundu, wekewa hata kuma ya plastic, but jua utawahi nyesha na utawahi shika mimba. Umbwa wewe, mtoto wa malaya wewe. Mtoto sukari umefukuzwa na wazazi, hakuna mtu anakutaka. Wacha nikuonyeshe love Choku. Hii live mimi ndio niko nayo TikTok. Umesikiza wewe? Wewe mtoto wa malaya, acha nikufunze leo kitu moja. Hakuna mtu anakutaka hapa kwenu. Umepanda ndege ukienda Germany na Mboro, unarudi kwenu na kuma. Nani atakutaka? Unachanganya mpaka wazee wa kijiji. Nobody recommends you in your fucking village, motherfucker. You're a stupid ass asshole, bro. Fucking bring it up. Kanyaga, pull up, nikufunze nikufunze uzee. Motherfucker, wewe unadhani kuna mdomo kushinda wanawake. Mimi nitakushika nikunyonge before hata nikudinye, nikunyonge nikuue. Gasia takataka municipal. Mtoto wa malaya wewe. Mamaka alitongwa kama babako kwa na mimba ya mamako na mamako akashika mimba yako na akakuazimu kukushinda.
Kazi yako kuandika kuma za wanawake utazidi kuhangaika Big Daddy.
You think pere pere nobody cares about you anymore, bro. You're a fucking bitch. You're a nigga who cannot accept that he's a nigga.
Big Daddy utazidi kuhangaika, usiniletee kizungu nyingi mimi. Eh, mimi si Muamerika.
Unamekelewa kitu unaweka matiti fake zimewekewa na silicone.
Mm?
Zaliwa na matiti ndio tukujue kama ni mwanamke umbwa hii.
Hayo matiti yanakuhangaisha sana, yanakuhangaisha sana, hautawahi yanyonya, hautawahi yanyonya.
Nyesha ndio tukutambue. Utanyesha lini?
Come with something else, come with something else, Big Daddy.
Ah, nyonye matiti zimewekwa ndo Ozempic kwani na wazimu. Mimi nanyonya real things, bro.
Eh? Come with something else. Can you come up with something else?
Niko na vinembe kwa hii simu. Vinembe zinataka kuona real things zenye zimezaliwa nazo.
Can you come up with something else?
Si za plastic.
Big Daddy, can you come up with something else?
Gasia we takataka municipal.
Eh?
Pull up, bitch.
Come up with something else.
Let us show you what it means to take it to be a man.
Come up with something else.
You are a fucking bitch ass nigga, bro.
Eh? Wewe tafuta njia venye utakuwa unameza dawa unone.
You've refused to accept your place in society.
Tafuta njia venye utakuwa unameza dawa unone.
You're portraying a picture that you're not.
Wacha unatulia wanawake hapa social media, unatulia wanawake wetu wa TikTok na ukimwi, alafu unaambia ujali eh?
You are a bitch, Choku. You are a fucking bitch. Ishi jamani na amani. Kanyagisha mkuu yako Yesu nikuonyeshe vile naishi naye. Nitakushika nikunyonge na nikuue.
Unatulia wanawake wetu hapa kwa TikTok neneko, mwanamume mzima wewe unakaribia kutoa miaka 50, watoto wako bado wanahangaika uko hapa social media, kazi kuhangaika hangaika, kazi kupiga piga makelele, hata mattress huwezi afford.
Wewe siwezi kutamani na kulipua risasi ya mkundu. Pua! Na kudunga kisu ya mkundu. Motherfucking wewe. Bitch ass nigga. Game bigi.
Kwanza sogeza sura.
Let.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na hakuna kupelekana polisi. Lady Jacqueline, wacha nikukanyage, hakuna kukimbia. Good morning. Sikuji kwako Lady Jacqueline. Kama unatafuta content sikuji. Sikuji kwa Lady Jacqueline. Wacha nikuje podium kidogo, wacha napangusa specs. Acha niweke hii kuwe juu kidogo hii ring light.
Yeye, ukichoka niko hapa na kusaidia. Tunaendelea leo Lady Jacqueline, tutakukanyaga mpaka hizo nguo zako zitakaza kwenda kwa matanga kila saa zitatoka kwa mwili. Kanyaga hiyo mbweha.
Guys, I want to tell Lady Jacqueline kama alikatwa mboro awachane na mimi. Lady Jacqueline, mimi siwezi, mimi am someone siwezi kuja kwa life yako kukupea content. Siwezi. Na kama unataka twende nalo, twende nalo Lady Jacqueline. Twende nalo. Mimi sikuogopi, tuko hapa Kenya wote. Sikuogopi. Unataka kukanyaga nani Lady Jacqueline? Mimi? Presda. Jaribu. Ni nini unasema sijaambiwa Lady Jacqueline? Mimi nilisaidia Collins from the good of my heart. Collins kama wana nilimtiza pesa, I never, sijawahi tisha mtu pesa kuchangiwa. Sijawahi. I never. Sijawahi maisha yangu yote zabeba haya Biblia. Siku Liz must come here and clear the air. Sijawahi itisa pesa kuchangiwa mtu. Wacheni uongo, na kama kuna chenye mezani chamba nayo, hakuna chenye mezani chamba nayo. I accept uongo. Hakuna. I help Colin from the bottom of my heart. I help Colin. Hakuna Collins sikuomba pesa. Collins alete hiyo evidence, Collins alete hiyo test, Collins alete. Mimi sijawahi omba mtu pesa. Collins kama anataka ku divert this story, Collins then walai Collins, that's a defamation by the way. We, mimi sijawahi omba mtu pesa kukuchangia, sijawahi maisha yangu yote. Sijawahi hata pesa baba Biblia. Sijawahi for the entire my life. Sijawahi omba mtu pesa maisha yangu yote. Never. Never. Sorry. Why Collins lying? Kudivert attention za watu. Why Collins have to lie? Mimi siwezi enda kwa life ya Collins, kwa life ya Lady J. Asu. Lady J kama anataka kuja life yangu. Lady J. Asu. Lady J kama anataka kuja life yangu. Mimi siwezi. Lady J ananipigia, unanipigia pigia ya nini Lady Jacqueline? Kama uko na cha kusema useme. Do you think mimi nakuogopa? After mute. Guys, I help people kwa hii app. Tangu niingie hii app nimechangia watu. Sijawahi tisha mtu pesa. Collins, leta evidence and prove it. Or I will nitakusue for defamation guys. Mimi sipendi. I don't like it kabisa. Sijapenda for sure. Sijapenda guys. Sijapenda. Collins, kama utaka kudivide attention, guys, Collins, you keep calling me nikuchangie list nikusaidie. You keep calling me every day na sikukuomba hata chochote. Liz must come here to clear the air about this issue or else itaenda vibaya sana. Liz must come kwa hii platform ku clear this issue because Liz ilikuwa ananipigia na Collins. Mimi sitaki kudivert attention za watu. How can you say something that mimi I don't Lady J was expecting mimi niende kwa life yake kumpea platform. Lady J, me I don't give that shit. And nianze kuargue na Collins huko. Mimi mali safi. Let any evidence mimi naweza beba, naweza hata swear about that issue. I can even swear. Sijawahi omba mtu pesa nimchangie. I never.
Lady J kabla aitishe accountability ya pesa, Atuambie kwa nini anaenda kuuza uchi ya mwanamke mwingine 10K. Atuelezeni kwa nini alikuwa na mboro na kuma ikaenda ukati. Atuambie ni kwa nini alikuwa ako na carrot zenye zimeshrink kwa nyumba. Atuambie ni kwa nini alikuwa anakula sukuma kama sungura. Atuambie ni kwa nini alikuwa anakojolea paka. Atuambie ni kwa nini alitunyang'anya pesa ya shule na hakujenga shule akaenda kunyang'anya mtu nyumba. Atuambie ni kwa nini aliambia watu mashamba ziko na haziko. Hizo ndio vitu anafaa kutuambia. Mtu akikupea platform hata aitishe pesa ngapi, ni platform yake. Lady Jacqueline, wewe umerealize wewe ni lesbian at 60 years. Tuambie kwa nini paka yako ilikufa kumani na wewe? Na bado nakungoja maliza umalize, bado hujamaliza.
Guys, Peter Kioi, me I feel vibaya sana na mimi nilisaidia Collins na platform bila anything, sikutisha chochote. Na mbona aleti evidence? Hata kama tulipiga simu kwa najua Collins ana record what, mbona aleti evidence kama sio kublackmail mtu? Hivi ndio siku hizi mnafanya. The reason that why this is the reason why mimi na avoid hizi vitu. This is the reason why na Mwiti ni nani? Mwiti aliisha. Mwiti aliisha. Mwiti apande wapi? Mwiti aliisha kama kampuni ya Kamisi. Mwiti apande wapi? Mwiti aliisha. Wagonga wake walikufa. Mwiti ni mtu mganga yake alikufa pande wapi? Eh? Mtu ati Mwiti, up Mwiti. Usiniambie mtu wapi? Mwiti aliisha. Guys, kila kitu iko na msimu yake. Mwiti aliisha bwana. Eh? Mwiti kazi nini yake, nyota yake ilikuwa ya waganga ikaisha. So wache kuambia nyota ya waganga ikaisha. Anyway, Lady Jacqueline, wacha ni kudivide attention na Mwiti. Lady Jacqueline, I heard from the bottom of my heart and even Collins no, hakuna chenye niliomba. Even Liz no, hakuna chenye niliomba. Tafadhalini wacha kuniharibia jina. Liz know very well hakuna chenye nilimuomba. Tangu tuanze, wacha nikwambie, tangu nichange ya nini, jana nilipigia Liz alisema hapa mimi sikumuomba pesa. So why are you guys making noise here left and center? Lady Jacqueline ni mtu alikatwa mboro. Aweza niongelelea? We unikome Lady Jacqueline.
Lakini comment section, acha niwaulize swali rahisi. Mtu mwenye amekuchangishia more than 500,000 ama 200,000, hata akikuitisha hiyo 50K na platform ni yake, mbona angefungua achangishe kwake? You guys, mimi nitakuitisha hata 100K. Wacheni kushinda kusumbua sumbua watu hapa. Mtu amekuchangishia pesa hata akikuitisha nini ni yake. Ala, siko sawa?
Nani? Hebu nikuulize, ukichangia mtu kwa hii platform na umeona chenye ulichangia haikwenda poa, do you have a question ya kuask? Mimi kama Collins angenipea pesa ningechapa Collins hapa. Guys, mimi I'm very honest person na ndio maana Mungu anazidi kunibariki. I'm very honest person. Very honest. Sijawahi omba mtu pesa yoyote ya kuchango. I never thank you Reverend. Sijawahi guys, for the bottom of my heart, sijawahi omba pesa mtu yoyote. Lakini kama kuna Collins anasema nilimuomba pesa, Collins leta evidence. Collins nakudare you leta evidence nikuomba pesa or nitakusue for defamation for sure 100%. Collins leta evidence or I call my lawyer saa hii. Leta hiyo evidence ama nipigie lawyer yangu saa hii Collins. Sitaki kuendelea. Umeja watu wametake advantage na mimi. Oh yeah. Thank you, thank you my dear. Collins, leta evidence. Bring the evidence. Thank you so much, Afya barikiwe sana. Collins, leta evidence kama nilikuomba pesa au nipigie lawyer yangu hapa for defamation. I'm sure guys, round ni staki mtu. Si uongo, round ni staki mtu. Wallahi Collins, nitakusaki for defamation by the way. Na umejua mimi niko na lawyer deadly.
Wacha nipigie huyo Liz akuje hapa. Kapi namba ya Liz June. Oh, thank you, Carol. Thank you, thank you so much, Carol. Liz, I think bado analala. But I called Liz yesterday. Nilipigia Liz yesterday. Guys, me for what of my heart, I help from my heart. Sijawahi tisa mtu chochote. Collins, come clear the air about this because I will nitakushtaki for defamation for sure. Mimi erunitusi lakini kunisemelea uongo mimi no. I never itisa kitu kuchangia mtu. Sijawahi maisha yangu yote. Ifanya nipigie huko Collins.
We better only talk about Collins na wewe tuweke Liz kando kidogo, ana heal. Unajua mali safi, hata ukifiliwa kuna hiyo point ya wewe kuheal. Tukianza kusumbua Liz kwa platform itakuwa mbaya. Tuongelele Collins na Collins kama anajua amesema hivyo, anakuwa na evidence, akuje tu hapa aongee.
Yeah, Collins kama ako na evidence akuja aseme. Collins kama say kama simu yake kwanza iko
Na ule DJ na Lady J yuko wapi?
Unajua Lady J is a very corrupt person, so
Haezi ingia hapa alete hiyo mdomo yake hapa tuisikie.
Najaribu kumpigia Collins ni apokee simu yangu. Collins must come to clear the air about this thing because mimi I'm very mad because I help Collins because from my bottom of my heart. Do you think kama mimi ningekuja hapa kuchamba Collins kama Collins angenipea kitu guys? Do you think that? Guys, I don't like this by the way. Na sitasaidia mtu tena kwa hii app. Wakati walikuwa wananisaidia, walikuwa wananipigia kunilazimisha niwachangie, walikuwa nini? So saa hii mimi I have to ask questions. Tulikochangia 600,000 ulifanya nini na ulipea mother yako not befitting burial? So I have to ask questions. So saa hii anakuja kuniwekelea maneno Collins, nani Collins, me I'm not that. I'm not into that. Wewe kama wewe unatisha pesa, mimi I don't request money. I don't like it. Sipendi. Ah, karibu nipe lion at least ni nini niweza lete maji.
Sasa Lion itafanya kesi.
Wacha nilete maji. Eh, itanipea morale, wacha nilete maji. Maji ya kunywa. Nataka huyo Collins na Liz wakuja wakilia this year because mimi I feel very bad kusema ukweli, very bad. Kusema ukweli nime feel very bad kusema ukweli. How akitu alafu ananisema uongo surely. Ye mwenyewe amejua anasema uongo. Why? Anataka kubuy attention za watu. Collins, we have to ask you ulifanya na pesa nini 600,000 ulichangiwa? Ulifanya nao nini? We have to ask you. Lazima tukuulize Collins, ulifanya na 600,000 ulifanya nao nini? Lady Jacqueline, mimi nakaa kuchama na Lady Jacqueline. Takataka municipal.
Mali safi, ngoja kidogo, tulia. Hata jana wewe Jacqueline, kuna mtu anashinda akinitusi hapa anaitwa Flex. Nauliza kuna kinembe wa mama yako iliibiwa? Flex it. Nimekupandisha kwa live umeshindwa kuongea ukamute. Mbwa koko wewe. Takataka ya municipal una akili. Sawa. Buzilileta usenge. Sawa.
Aki mimi ile kitu cha kukutusi vibaya sana nakurumia.
Malaya wewe.
Lady Jacqueline nitakutusi vibaya.
Nikwambie Flex, wewe malaya wewe mchimba kaburi unanifuata ukinibody shame. Kuna mboro yako imepotea, unataka nitadinya babako mboro. Ndaingisha babako mboro kwa mkundu umbwa wewe. Unashinda unanifuata ati niko na mboro unataka nikudinye motherfucker bloody chicken. Kumanyoko leo nimelewa nitakucharaza wewe. Unajitia vidole kwa mkundu umeshika spinal cord. Usilete lazima wewe shoga wewe. Kudade nonsense.
Unatusi nani mami?
Flex, oh Flex ananifuatafuta kila mahali ananitusi. Unataka nikupige mkundu wewe? Niko na mboro kubwa kushinda babako.
It's a pseudo.
Umbwa hii.
It's a pseudo, darling.
Sumbulo. Why are you attention? Sumbulo.
Ni pseudo.
Why are you giving him attention?
Sorry guys. Caroline,
Unapatia pseudo attention na energy kama hiyo.
Kisako ni aje? Pasta ni aje?
Mi by the way nilikuwa nadhani unatusi Paps.
Ili tusi pap.
But it's okay.
Okay. When?
Si mlikuwa mna date na huyo Paps na
Nani alikuwa date na papa?
Nilionyesha mimi Caroline, nilionyesha papa mboro akaniacha.
Hiyo ni matusi Chepro.
Bwana ya Sonkei.
Chepro uko na matusi hivyo.
Niko na matusi, mimi ni mbaya, mimi ni bad news. Imagine uchali ameshinda akinifuatafuta just because alikuwa ananiomba mboro nimtumie nikakataa. Kuja nikufire mkundu hata saizi nasimama umboa hii.
Nani alikuwa anakuomba boro? Wacha nikae chini.
Alafu umeniombaomba mboro nikutumie, nataka nikulipie ndege nikuje nikudinye matako. Kwanza nimepatia infection na dem mwingine jana, usilete ujinga wewe mbwa wewe. Mlamba mavi wewe. Mchokora kuma za wanawake left right center. Usinilete ujinga. Nitawatusi TikTok mnanifrustrate.
Hebu tusi Papstar. Thank you.
So guys, wacha niona nimekaa chini nisimame huko.
Can you imagine?
Guys, mimi kama Collins nilimwomba pesa, alete evidence. Collins, umejua umesema uongo bro. It's not nice. Na Lady Jacqueline, mimi sina content ya kukupea. Lady Jacqueline, you always do that. Umeamua kunipigia kutoka 6. Ati nikuje life yako, nikuje life yako. Kufanya nini? Lady Jacqueline, why are you calling from 6 ati nikuje life yako? And if you know Collins is lying. Guys, mimi sina shida na nini. Mimi niliuliza Collins. Kama Collins kama Lady Jacqueline, mimi Lady Jacqueline hawezi niweza. Lady Jacqueline nitakutusi vibaya. Wewe ni mtu alelewa nani akakuseka kuma. Wakati ulienda huko rege. Si ulewa mpaka nani? Alikuwa anaitwa nani? Wewe Lady Jacqueline unikome. I help for my out of my heart. Sijawahi tisa pesa yoyote kusaidia mtu. I don't tisa money. Kama umelipwa, jana nilipigia Liz, Liz amesema tu kumuomba pesa. Because of Liz nilikuwa nimemchangia. Kolos, kama unataka kudivert attention za watu, wewe ndio divert attention za watu huko. But I have to question hizi pesa ulichanga 600 ulifanya nao nini? Because ulipea hukupea mother in law yako burial mzuri. Ulifanya nao nini? We have to ask you. Umeona? So mimi Lady Jacqueline hata sitaki kupea huyu mwanamke attention. Sijui mbona nampea attention huyu Lady Jacqueline. Mbona napea Lady Jacqueline attention by the way? Mtu alikuwa na mboro na kuma akakatwa juzi. Si Jacqueline amekata mboro yake juzi. Me, I don't know shit. Let mimi I'm evident, I'm confident sijawahi tisha pesa hapa. Lady Jacqueline, bring the evidence na huo kolo yako. Kama kolo amekulipa uniharibia jina asubuhi, Lady Jacqueline, bring the evidence. Lady Jacqueline, kuja na evidence. Nimekudare, mwambie ni kolo akutumie evidence. I dare you.
Kama Collins niliomba pesa, mwambieni Collins na Liz wakuje na evidence hapa niliwaomba pesa. Sijawahi request mtu pesa. Collins, if you want to divert attention, do what you need. Lakini mimi you know very well mimi sijawahi. Mimi ule kwanza mimi ni wazimu aje niende niombe Collins mtu achai pesa. Iko koko na uko hapa na kupiga kelele wa bloki. Malundu Meru. Uko hapa na kupiga kelele. Adile Jacqueline amekaa hapo na watu 2K ananidiscuss swali. Mimi niitishe mtu pesa, mimi alisafi na hii chai guys, kama mjui mnijui mimi chai, I normally avoid chai kabisa. I know, siwezi itisha pesa kama siwezi because I know itakuwa leta chai hapa. Mtu anaongea jana, I call Liz. Liz Jacqueline, if you didn't know, I call Liz kwa hii live nikamwambia Liz, niliku request pesa. Anasema hapana, hakuni request. Mimi Lady Jacqueline sitaki kukanyaga. Mimi naweza kukanyaga vibaya sana. Can you give me a break? Guys, hebu follow my guest. Follow my guest. Kwanza ufa na huyu Karoel. Hebu follow and pay lion. I'll promise my lion mahali. Huyu Karoel.
Hebu kanyaga huyo Lady Jacqueline.
Kwanza Sijawahi kula lion yake. Kwanza wewe. Hebu nipe lion. Ha?
Unataka lion.
Eh, hebu nipe lion, pe lion Lady Jacqueline.
Changia huyo fetu.
Mrushie
Nipe lion.
Huyo Jacqueline.
Lion. Lady Jacqueline anyamaze.
Ati I feel so sorry for you, Carol.
Hebu nipe
Ulimchukua wapi Somkei?
Mpaka San Diego.
San Diego alikuwa na kuma.
Mali safi sijui kwa nini
Kuma iko na vumbi kutoka
Sema
mali safi sijui kwa najitetea.
UK. Ukaipeleka mpaka
Eh?
Kama
Ilibidi nimpeleke nani
acha nikwambie
hebu nipe kabisa.
Victoria Secret nimnunulie panty.
Unasemaje Peter?
Mali safi, wacha nisijui nikwambie nini. Mimi nataka kusema mbele. Wewe Karo tulia sasa. Nataka Karo tulie.
Sawa.
Nataka kukuambia mbele ya watu 3000. Kama ni mimi ningekuwa accused of asking for 50,000 after mchango nimekuchangia 500,000 na kuja tena na kuitisha another 100,000 kwa sababu mimi ndio nimekuchangia kwa platform yangu. Lady J sio anapiga nduru nini, kazi yake ni kuuza kuma za wanawake 10K. Asikwambie kitu mtu. Hiyo 100, hiyo 50K ni kidogo sana. In fact unafaa kuongeza another 100. Kwani wewe kusimama kwa platform kuchangishia mtu alikuwa amekupatia energy?
Peter Kioi, Peter Kioi. Mimi hata ningetisa ningekubali, lakini sikutisa Collins pesa. For sure, Peter Kioi inaweza beba hata Biblia.
Eh,
Sikutisa Collins pesa. Collins just trying to divert attention. Imagine.
Hebu kwa hiyo simu ingine, hebu weka ule Jacqueline tusikie kenye anasema.
Ngoja nimweke. Sitaki kumzoom, mimi sitaki kuzoom.
Ah, mzoom tusikie kitu anaongea, tusikie kama ako na point hata.
Aya, sikia.
The funeral of somebody else's mother when he could not bury his own sister and you gave him money. Tulipatia Malisafi pesa ngapi ya matanga? Around 700,000. Is it not true, guys? He has no business talking about pesa tumepatia Kolo. And he needs to talk about his jealousy. He has to admit that the issue here is wivu.
Zima huyo akanyonga na paka yake huko, zima.
Aha.
Huyo mama ni uzee na msumbua, anazeeka vibaya. Huyo achana na yeye, si angetoka Bondo akuje huko. Huyo akae huko kwa mafisi huko kwa msitu huyo.
Alafu sasa ndio maana nilikwambia wacha nikwambie, saizi siwezi kata mboro yangu, nitakuwa wazimu.
Achana na huyo mama mshenzi huyo.
Unaona mama amekuwa wazimu.
Ati mimi nimeonea Kolo wivu. Mimi nione Kolo wivu ya nini? Mimi nione Kolo wivu ya nini? Lady Jacqueline,
Kwani kuna wivu ya matanga? Surely.
kwani kuna wivu ya matanga? Kuna wivu ya matanga? Mimi ni pesa sister yangu befitting burial bro. Watu waliona au nionyeshe? Ya nionyeshe. I think wacha let me wacha nikuwe kwa big screen.
Ngoja.
Jana mali safi kabla muende matanga, kabla hao watu waende matanga. Asubuhi nilikuwa kwa Jennifer nikawaambia endeni mkapigane na wakapigane. Next najua mtaenda matanga na mzike mtu mwingine hapo. Hao watu watauana. Hii matanga za siku hizi na events za TikTokers ni za kupigana na kuuana hizi. Hizi. Na wewe Niki matulia mahali moja. Umezurura sana. Kila mahali na kuona ni vita tu unataka kuendea. Hey, tulia sasa.
Guys, hebu wacha nionyeshe. Sijui nitakaje big screen. Angalieni hata nini peke yake. Guys, naweza kaaje big screen? Want to be big screen. Let me show you. Mwanaleta meza niweka big screen. Mbona sikai big screen?
Host peke yake unaona hapo kwa guest.
Ah.
Jipanue hapo. Finya finya kwa box yako jipanue hivi.
Let me show you. Si kama niko na hizo picha hivi nini vitu nilipiga hapo direct. Mimi I spend pesa nilichangiwa yote kusika sister yangu. Mimi sina tamaa. Kwanza angalieni ilikaa hata president nini burial bana. Look at this one. Ngoja, angalieni tent peke yake. Angalieni tent peke yake vile ilikuwa. Yu sasa hii picha nilipiga iko hapa ile nilipiga mchana. Angalieni. Mimi nakaa we. Mimi si hata hizo pesa ya nini hata huwezi kuona chenye inasaidia. Iko wapi hizo nini? Wacha nitafute hizo picha clear. Mimi sikutake advantage ya mkufi.
Tumaliza mali safi. Sasa tuoneshe ya jana. Tuoneshe tu ya jana kidogo.
Sikutake advantage ya kufi, hata siku screenshot.
Please. Hakuna kucheka. Kwa hii live ukicheka na kublock. Tumesema utuoneshe matanga ya jana ndio tujue pesa ilikuwa ama hakuna. Hakuna kucheka kwa hii live. Kila mtu hapa akazike mtu wake. Hakuna kucheka.
Let me show you.
Hakuna.
Ngojeni kidogo nionyeshe. Mimi sister yangu hata ile ya kubeba sanduku ilikuwa ile ya kuvurutwa, ile nini ilikuwa ita what kama ile ya Otuoma. Kutoa kwa mchari. Ulisema kina Chicha. Asa kina Chicha. Hata kutoa mchari ilikuwa ya ile ya kuvurutwa. We.
Wewe unasikia mpaka Cindy alipigwa juu alikuwa na njaa.
Hata Cindy alipigwa juu ya njaa. Si Cindy alipigwa juu ya njaa. Cindy anakuwa na nguvu. Si mlipiga Cindy juu ya njaa. Cindy imagine kukula, anajua anaenda kukula kwa matanga. Umejua sisi Wajaluo tunajua tunaenda kukula kwa matanga, sio hatukuli asubuhi. Cindy anapigwa juu ya njaa. Alafu kuja kuniambia na nilichangia TikTokers pesa waenda kule. So nisiongee.
Na imagine Cindy alibeba kijiko. Nyinyi mshaiona mkufi amesweat nyinyi? Ama mna mko tu hapa? Ushaiona mkufi akasweat?
Aya, angalieni. Just see, angalieni, just take a look. Angalieni gazebo ya sister yangu, gazebo ya sanduku. Guy, let me show you. Angalieni. This was my sister burial. Just go take a look. Angalieni gazebo mali sanduku iko. This was my sister burial and I spent my own pesa mulinichangia kusika sister yangu. Cheki. Angalieni. Angalieni gazebo zilikuwa mbili hapo. Na tende ya chakula ilipaka paka deko kwa chakula. Alizenda kina Chicha walikula nini? Fry, kuku fry. Kwa matanga maji ilikuwa kila mahali. Maji ilikuwa kila mahali. I spent even my own money. Mimi huwezi nibabaisha.
Kama tumekuchangia, tulikuchangia juu ya story ya matanga. Acha kunichamba Lady Jacqueline. Cheki. Cheki. Kwanza kwa mchari, sister yangu alikuwa kwa private mchari. Private room. Hata before mchange niliambia brother yangu apeleke sister yangu kwa private room. Cheki. So mimi nikichangia mtu I have no right to ask questions. Pesa walifanya nayo nini? Ati mnaniwekelea ati niliomba pesa. Mimi niomba 50,000 nifanye nayo nini? Wewe mnikome. Me I spend all money mlichangia kubali sister yangu. Na hakuna mtu niliomba pesa. I feel very bad by the way, si uongo.
Mali safi. Mambo.
Poa.
Mbona sikusikii?
Sema.
Poa. Ah, lakini sistako ulimpatia befitting burial.
Yeah, imagine when I spend my own money.
You did well actually.
Guy! Mungu, guys, that's my car. Hey, Carol leo amenitumia lion. Kuna nyesa, kuna mvua nje. Eh? Kuna dalili ya mvua. Ndio maana kuna dalili ya mvua. Hebu niulize kama kuna dalili ya mvua.
Garuko unacharazwa, kesi imeanza sasa.
Mali safi baba.
Eti kuna mvua nje.
Ndio mwambie Lady Jacqueline nimepewa lion.
Na vita tutawezana sasa.
Lady Jacqueline is an asshole.
Na afya hajatuma, na afya hajatuma yake.
Lady Jacqueline can go and talk.
Na afya hajatuma yake. Afya alidrop.
Mulimshukisha.
Tulikuwa tunaleta ilikuwa Sophie na na Soinkei na Karo.
Mi nikikupromise kitu nakuletea. No.
Baada ya Soinkei na
Thank you so much, Caro.
Mimi nikikupromise kitu naleta, kama
Sophie.
Sophie na Afya ndio walisema
sijakupromise.
Guys, nani alidrop
lion.
Yeah.
afya?
Ah, ilikuwa ni Sophie, huyo Sophie ndiye anaitwa Afi.
That boost.
Ni Sophie na Karo na Soinkei.
Oh,
Tulikuwa tumekuja hapa for that.
Sophie is my best friend by the way.
Tumekuja kusupport. Lakini
yeah, guys, kusema
Hebu lete
nakwambia
ukweli guys, just take a look. Muniambie hizi
We
hebu
vitu
endeni
fanya hivi.
zinaenda
mwambie Lady J
Mali safi, mali safi, ngoja kidogo, mali safi.
eh? Eh.
Lady J can go and watch. Okay, by the way, is about the time tuanike huyu Lady Jacqueline.
Hebu tuzumie Kolo, tuzumie Lady Jacqueline, tusikie Kolo anasema nini.
is about to get dirty.
Imagine tumwanike Sonkei.
Ah, tuzumie Kolo tusikie
You know, itabidi.
Ilikuwa San Diego.
anasema nini, kama ako na kitu ya maana ya kusema.
You people don't even have know the half of the story what happened in San Diego.
Ati
Wacha tusikie Kolo.
Anyway, let me
Kolo ako kwa Lady Jacqueline.
Yako kwa Lady Jacqueline, zoom tusikie.
Aya, comment endeni mwambie amerudishiwa hiyo 50K yenye aliomba na sister ya bibi yake.
Yeah.
Aya, wacha tusikie. Ngoja. Let me go to. Guys, mimi msifanye ni wa nini?
Ambieni kwa hiyo 50K.
Msifanye ati nilitaka 50K. What the fuck? Mimi Malisafi.
Tunaweza kukuonyesha kidogo. So hiyo ndio kitu tumemwambia, hiyo story ya kwamba alikuwa anataka 50K. Tumeambiwa tu hapa kwa comment section by the way.
Mbona amepunguza sauti?
Issue of Lady Jacqueline, whether alitaka hiyo pesa ama hakutaka.
Yes.
Lady Jacqueline, what Malisafi did was literally wrong bana. Mtu mama yake hawezi zikwa hata Liz hapo amemaliza kupanguza machozi, wewe ushafungua platform.
Thank you. Yeah. Ah, chenye alifanya it was so so wrong. So
So mbona ongei mambo ya 50K?
pia nilishtuka ya kwamba oh my God. Yaani tena mama ya mtu hata hajakaa 2 hours chini.
Oscar aliwaambia vizuri sana. Matanga ukichangia mtu haimaanishangi pesa yote iende na mkufi kwa kaburi. Unanisikia? There is life after burial. That lady amewachwa akiwa orphan. Ako na brother yake ya kutake care of. Yeye mwenyewe she need take care of herself. She need to do 1 2 3. Wajaluo wamezoea.
But mimi I ask Collins.
Matanga ya 4 million.
I ask Collins. Mbona hata hakuendelea kugazebo tent tatulimchangia?
Wajaluo
Kwani Collins anafikiri pesa 50K ni mingi?
anafukuzwa school fees ya
Collins anafikiria 50K ni mingi, itaisha.
Wajaluo wamezoea hivyo. Mali safi hiyo ndio kitu iko kwa akili yake. Alikuwa anataka Liz aweke matanga ya 1 million na kina Cindy wa kule buffet wapigane. After hapo sasa waanze kusema, "Oh, Liz akuje kuomba msaada hapo, sema we ile pesa yote tulikuchangia kwani ulitumia vibaya aje? Haungewacha hata kidogo.
Hebu acha ni request hapo.
Pesa hata haungewacha kidogo." Wangekuwa wa kwanza kuuliza Liz hivyo, wangekuwa wa kwanza kumcrucify ati ai, kwani ulitumia pesa yote kwa matanga aje? Au kutumia akili? Sasa saa hii kila mtu anapiga nduru kwa sababu Liz used her common sense. TikTokers, my friend, and what, let me open camera saying this. TikTokers, kama mnafanya mtu, mnasaidia mtu na mnakataa kwenda zenyu, kama mnatendea wema alafu mnakataa kwenda zenyu, this time round mmetendea mtu wrong. I'm not here to say to apologize to anyone. Liz is there to stay. Liz is under my control. Big Daddy akiwa America alifungulia Kolo chai 4:44 am akitusi Liz na Big Daddy. Nilikwambia jana kwa live Mali Safi, it is an end of you kunyonga na Liz. It is all end of an era.
So guys, mimi I'm the one
Mama Liz kwa phone kila siku. How much did Big Daddy
ataka Kolo alete evidence ikimtisa pesa.
iko
Mwambieni Kolo alete evidence akimtisa pesa. Kolo, bring the evidence.
na
Unajua ametuambia saizi hapa.
yeye ndio alikuwa anasifiwa huko. Huyu Big Daddy naonanga hapo. Nilimwambia kwa Mali Safi it is end of an era kunyonga na Liz. Sawa sawa. I have instructed and it is workable. Liz is going to acquire a very new number. Very new number. I'm going to format her email successfully such that taka taka kama Big Daddy. Guys, I'm going to take care of the two children with this, whatever I have or I don't have. I'm going to take care of that family. Whether TikTokers sit down, whether they stand, because I know a good example. Where is Mtoto wa Mili? Where is what did these TikTok people promise Brian wa Mili kwa matanga? Kuna mtu anaongeleanga Brian wa Mili?
Ngoja Kolo.
Kuna mtu anaongelea Mali Safi au usiniongeleshe.
Kolo.
Wewe fungua live utusi.
Kolo. You know yourself you are lying.
Fungua live utusi.
Sijawahi bring the evidence.
Fungua live utusi mama Liz.
You know yourself you are lying.
Fungua live utusi. Yes. Fungua live.
Mbona wananidrop? Mbona wananidrop kama nasema ukweli?
Wase tafadhali. Focus na hapa, wachana nao.
Mute kiasi.
Mali Safi, fungua live utusi mama Liz Ludme. Sister yako ulizika na 40,000. Unakuja kuuliza maswali gani taka taka hii? Your own sister ulimzika na pesa ngapi?
Kwanza wacha nikwambie, mwambieni Kolo, kwanza catering peke yake ilikuwa 150. Catering peke yake, leave alone a lot of things. Catering peke yake kwa sita yangu. Wewe Kolo sasa sijui ni agi una huyu mtu kwa nini?
Fanya hivi mali safi.
Ah.
The good thing about this story is that you did it from your heart. Ebu achana nayo. Ebu mali safi achana, for once nisikize tu. Ebu achana nayo.
Amekufanyia exactly kenye alifanyia Peter wakati alimsaidia kujenga.
Ebu achana nayo. Ebu achana nayo tu kidogo because mtu mwenye atafikia hapa aanze kuumia ni Liz at the end of the day. Liz ndiye anajua uchungu ya mazishi ya kupoteza mama.
Ah.
Fanya hivi mali safi. Sometimes yenyewe kuna chai, kuna vita. Wachana na hii, hebu wachana nayo. Wacha akuwe ameshinda hii, wachana nayo please, wachana, wachana nayo.
No, Kioi, na ni mwanaume mgani ako kwa a platform watu anamsikiza, anaambia mwanaume mwingine ni mwisho wako kunyonga na bibi yangu. What the fuck was he just saying?
Exactly.
Sasa tunaharibia baadaye tunaharibia bibi yake jina.
Naombeni, comment section,
Unasemaje bibi yake alinyonga na mtu?
Anaharibia jina yake jina.
comment section na mali safi. For the first time I'm stopping this tea cause it is not tea, it is more of tea. Tuache tu, wacha tu ashinde, wacha tu ikuwe hivyo sawa. 'Cause there is always next time. There is always next time. I love you too, Carol. There is always next time.
Aya, Kolo umeshinda. Kolo umeshinda. Mimi sitaki wacha ni respect Liz, lakini kitu iliniuma kwa nini Peter, mbona aseme nilimtisha pesa na hana evidence? Me, I don't do that. I don't do that kwa maisha yangu yote.
Thank you.
I never do that, guys. So you guys wenye wanaweza changia, you know very well. So wacheni, wacha ni wajue, you respect their list, wacha ni nyawache hii story, si ndio?
Exactly.
Malisafi, and thank you for listening to us. Wacha tusikize tu ikipitanga. Everything has its day, every dog has its day, every cloud has its silver lining. Tuachane nayo. Please, let us just leave it at that.
Thank you.
Mwenye ataumia hapa zaidi ni Liz.
Thank you, Peter.
Tukianza kutroliana, mtu
Yeah.
Na umesimama na Kolo hata tangu hiyo chai yake ya spirit, umesimama vibaya sana
ataumia hapa ni Liz. Yes, please. Wachana.
You did your due
na hiyo familia.
Wacheni tu agree.
diligence.
It is pretty sad of huyo jamaa
Okay.
Karo, wacheni tu agree because saa hizi hata mimi tutaanza nikufiwa na mama yangu, watu wengine nikisikia wakiongea mimi ndio ndaumia.
kuongea hivyo.
Sasa hata mali safi, watu wengine walikuwa wakiongea about your sister, ni wewe ndio unaumia. Watu hawajuangi kama sahani ya matanga ama chakula ya matanga ni chungu mpaka uionje kwenu. Tuache tu, wachana naye ikiwa hapo, tuendelee na mambo ingine, tuache tuendelee na life ingine.
Na mumwambie ni Kolomi haezi ni bully. Kolomi naweza kubully vibaya sana. Mimi wachana na mimi. Alafu utasema sina heshima. Kolo, you know we are saying wrong thing na unasema wrong thing. Mimi ni I ask question kama mtu nilifanya nini, nilichanga. Umeona? Mimi guys, I did even King Pillar, King Pillar huyu King Pillar. So siku
That's Big Daddy.
King of full up ni nani?
Oh, huyu ni King Pillar, huyu ni Big Daddy.
Big Daddy.
Ni Big Daddy, yes.
Malisafi, change boxes, tusome comments.
Thank you.
Soma, change boxes.
Eh?
Change boxes, tusome comments.
Ni change boxes.
But one thing tuseme hivi, Malisafi.
Eh.
I don't care how much Kolo wants to betray us, but we've all seen the hypocrisy kwa hiyo kitu ilifanyika. People came through for him, tumeona mediocrity. We've seen all that has happened. But I want us to say one thing. As from this point moving on, si ati Kolo amekamilika kwa maisha. Nipandishie kuki. Si ati Kolo ako na pesa yenye itampeleka mahali in the next few years. We all know that. Kolo has been a beggar and is a professional beggar and will still come to beg here with his lies.
Wacha nikwambie Big Daddy, hata saa hii nikistaki Kolo for defamation alisema nilitisa pesa, Kolo hata jitoa, ana pesa ya kujitoa. I know very well.
Ana pesa si hiyo $300, hiyo 300,000 dollars atakula pesa ngapi? That is like 4 grand, Karo.
Kolo saa hii nikisummon wewe saa hii saa hii.
4 grand is hiyo ni rent ya mtu hiyo siku moja.
Even I can even call my lawyer saa hizi kusummon.
Najua Big Daddy, and that's why mi nasema mali safi, leave it alone, achana na yeye. See, every time he comes and do the same shit. Achana yeye. Venye Peter amesema, I know what, yeah, that's little money.
That is small money. Hiyo ni pesa kidogo.
Achana na yeye.
Mimi kitu nilishangaa tu Karo, what pissed me off ni what pissed me off Malisafi, hata niseme ukweli leo yenye sijaiwaambia.
Achana na yeye mali safi. Don't stress yourself.
Kolo ananipigia akilia niongee na Liz. Akiniambia, "Oh, Big Liz anafanya umalaya, sijui mara Liz anaongea na nani." But namuuliza Kolo, mimi I ask relevant question. Namuuliza Kolo, you're not doing the same, you're doing the same thing that you are complaining that she's doing. How are you better than her? Because wewe pia uko na hawa mama wenye wanashinda kukufuata. Una expect Liz afilaje the security of her safety when you're doing the same thing? But anapataga njia ya kujitetea. Mimi Kolo aliniongelesha the last time I talked to him he was hata nashangaa Kolo na Lady J hawajai kuwa on the same page.
Yeah, wanakuwa Lady J anapenda anataka relevant.
But like you know,
Mimi namjua.
unaona nataka ku ride with people when they're not getting along with you.
Ndio maana amenipigia asubuhi mshima, mimi siwezi enda life yake kwanza kunini.
No, you don't even need to, Malisafi. Come on, it's not even worth it.
Yeah.
We Big Daddy unaita Kolo bega, we si bega. We uaibisha kina wakina nani Aluocha hapa na kina Big nini.
Mimi nani Choku, just know the difference of beggars man.
Guys, I think we are discussing some issue ingine.
Choku, mimi saizi niko na I'm a Uber driver na earn $400 a day yenye hauna kwa mkundu saizi unaweza mkundu Malisafi niweke big screen nionyeshe huu mbwa ghasia takataka municipal pesa yenye natengeneza.
Choku. We are discussing another thing. Yeah.
Unajua Choku anaona kama matako yake kila saa because he thinks everyone is on his life. You think everybody is waiting for government to support him. Kolo, Choku, ile pesa nimetengeneza leo. Choku, listen. How much is that, Malisafi? Hebu angalia.
Ni 386,000 dollars.
That is, hiyo ni pesa nimetengeneza leo. Niliamka saa ngapi? 6 in the morning na nimeamka kazi, nimefunga kazi saa 6. Let me show you another one. Hold on, hold on, hold on. Unajua Choku nafikiriaga mimi natoshana na wewe. Wewe ulipatiwa mati.
What's happening?
Mali safi, don't drop me alafu naita mtu anani address. Kama anani address I have to be up here.
Kwani
Big Daddy amedrop.
mnadropiana?
Shit work no.
Big Daddy amedrop.
Asini address mtu asini address kama niko chini. Kama ni address ani address nikiwa hapa.
Nani
That
But babe, unajua
amedrop?
is fair.
tulikuwa topic ingine.
Ah ah, Choku lakini sio matusi, tusiane.
Ah, sasa basi asini address kama niko chini.
Akini address unipandishe, asiponi address ndio nitanyamaza.
Bwana nataka kumake everything about him. Choku, nobody's talking about you. We're discussing matters of importance bana.
Ankikokelna.
Focus.
Meipota smaka chieta mwenyeat.
When was the last time you made that $900 on your account?
Mwonyat, mwonyat, mwonyat.
Pesa ngapi uli make $900?
Chukua hizo pesa ukanunue nao dawa.
Mbwa hii, gasia wewe takataka.
Anikutanga napo.
Dawa zangu zilipewa na serikali na CBG.
Hizo pesa zako kalishe na watoto wako. Umeshindwa kulisha watoto, watoto wanateseka, bibi yako analala kwa gari.
Motherfucker, hizo matiti zako wewe utameza Ozempic mpaka ukufe umbwa hii.
Anateseka. Kwenda huko, guokni.
Wewe bado uko na mboro na mkundu na dinywa, unapumua na mkundu, unapumua na kifua.
Chukua hizo pesa ukanunue dawa ulishe watoto. Nilikwambia wewe ni charaza mpaka mwisho wa dunia.
Motherfucker ni wewe. Watoto wako waombe pesa kama wewe. Wewe mimi and you the same age mates.
Chukua pesa ukanunue chakula ukule unone, angalia vile umekonda.
Wewe hata utawahi zaa na utawahi lisha mtu wewe.
Umekonda mpaka kichwa imekauka.
Gasia hii takataka municipal.
Guokni.
Everything you think is about you. Nobody cares about your fake boob and fake ass.
Big Daddy, wewe ni punching box yangu. Nitakuwa ninakupunch proper.
Chukua hata utoe hiyo mboro yako uweke kamba, you will never be a woman.
Proper. Tena I'm so happy nime start my day with you.
You will forever remain to be a man.
Chokuna Bigi wacheni ufala.
Achako day now with you.
Hebu
Uko na sonia
Eh?
niulizeni,
fala,
Big Daddy hapo
hebu
umbwa hii.
nyoni proper.
nyamazeni kidogo.
Guokni.
Terguo, malaya moti.
Guok unaita wenzako ombaomba na wewe ni ombaomba.
Iguok maol.
Wewe ni ombaomba.
You should be a retired prostitute.
Nenego.
Hebu nyamazeni
Nenego.
You've been
kidogo.
Nenego gidhoge maro menano.
in the industry the longest. Motherfucking wewe.
Punching box in punching box mara hapo nyoni proper.
Mimi, you think I'm scared of you?
Ipika sika mkundu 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 mkundu. Kwani dwaro mkundu, idwa mondo ng'othi mkundu.
Mimi na unadhani nakuogopa wewe? Wewe shoga mwenye macho ya mboro ukaweka matiti unadhani nakuogopa?
Unataka uchongwe mkundu wewe?
You ain't scaring me.
Big Daddy. Big Daddy nitakuhangaisha.
Motherfucking you're a piece of shit.
Nitakuhangaisha.
Hiyo sauti yako bado wana wewe kwanza the worst thing uweze narudi kwenyu. Mimi narudi kwetu na
Hebu
Big Daddy
na mboro wewe nishike
nikuulize Big Daddy.
nitakuhangaisha.
nikutome na
Tango tango.
Guys,
mboro nimeshika hapa ubwei gasia wewe takataka mkubwa.
Hiyo ndio kitu ambayo imejaa kwa akili yako. Eh? Watoto wako wanateseka, mabibi zako angalia umefanya Luo mpaka nakaa transgender.
Wewe onyesha matiti saa hizi nishikishwe na TikTok. Gasia, si ulikuwa na kichwa kama yangu. Choko ulikuja hapo ulikuwa na kifua, si ulikuwa na matiti, jitetemesha.
Umehangaisha Luo mpaka Luo akikuja kwa kamera you may think she's a transgender.
Hebu tetemesha saa hizi tuzione. Tetemesha tuone saa hizi. Mbwa hii.
Anakaa ndume. Wewe utaniambia nini wewe?
Malaya umetoa matiti umeweka matiti za wanawake na wewe ni mwanaume.
Na makende yako ya kunuka, makende imejaa ukimwi ndio anaonyesha kwa kamera.
You are bitch of a man. Fuck man, suck my dick.
Makende imejaa ukimwi ndio anaonyesha makamera.
Nakuja hapa nikutome nikupatie mimba umbwa hii na
Wewe ulipatia rafiki yangu Brenda
Huku
uweze shika mimba
Okaro
ni
na sura mwanamke.
ukimwi.
wapi mali safi?
Umematia Brenda Okaro
Bloody fucking wewe.
huku ni wapi
Kwani
pozo mpaka Brenda Okaro
jamani?
tumefika
anakuja anaogopa
Kuja na hapo
aje huku?
kuongea.
Huku
kuja hapa na
Guokni,
tumefika aje?
Ngojeni kiasi.
unasema time around unauza kilembe.
Guokni.
Unaona how much even
Choku,
Kalisha watoto wako, kalisha
am? Ona pesa nimetengeneza leo Choku.
Choku ngoja.
watoto wako, acha kukuwa father only kwa social media.
Choku, ona pesa yangu ya leo. Ona pesa yangu ya leo nimetengeneza kwa Uber.
Big Mama yule bibi yako alisema wewe ni social media
Sasa mnarudisha ile vita yenyu
Mali safi
daddy.
ya
nisomee.
Kwa real life wewe si
Facebook.
Kuki nisomee.
baba. Hmm?
Mute.
Wewe si baba.
Kuki muonyeshe, onyesha hii malaya pesa nimetengeneza na jina yangu.
Uko hapo wewe mwanamume unapokolewa mpaka mattress.
Unadungwa mashindano hapa za Ozempic ndio kuwe mwanamke na wewe ni mwanaume uko na mboro.
Chukua hiyo pesa ukanunua nao mattress. Uache kununua mattress na wanawake alafu unapokonywa ukikosea.
Umetolewa mboro, huwezi shika mimba umbwa hii. Uko na mboro tetemesha hivi.
Chukua hiyo pesa ukanunue mattress guokni.
Mboro kama hivi.
Makende ya kunuka wewe, makende ya punda wewe.
Unaweza tetemeka. Gasia wewe takataka municipal.
Makende ya punda wewe. Chukua hiyo pesa ukanunue nao mattress.
Mimi sikuogopi, nitakushika na nilikwambia Choku.
Usikuje kuaibishwa hapa na wanawake ukipokonywa mattress kwenda huko.
You're my enemy forever, I swear to God. Nitakupata, nitakudunga kisu ya mkundu ama nikupige risasi umbwa hii.
Kazi ni kuhangaika hangaika huko Ulaya, huko USA, ukienda nyumba za watu ukifukuzwa.
Kanyaga US na hizo matiti zako fake, nikulipue. Umbwa hii, mtoto wa malaya, ulitongwa.
Unaenda mara sijui kwa Steve unafukuzwa, unaenda kwa Dama unafukuzwa, unaenda kwa ile Sonkei unafukuzwa.
Baba wako hakutaki, wazazi wako hakutaki, hakuna mtu Kenya anakutaka.
Sasa tumia hiyo pesa ujinunulie nyumba upangishe nyumba yako mwenyewe, na huwezi pangisha nyumba maana wewe ni mkimbizi.
Ghasia wewe.
You don't have paper.
Niko kwangu sasa hivi.
Guokni.
Zile mbele za kaza Luo.
Guokni, maana kodi hiyo si nyumba yako, si nyumba yako umepangishiwa.
Hold on. Ati nyumba yangu, singoje nikuonyeshe makaratasi nawe.
Hiyo si nyumba yako. Kuja hapa, kuja hapa na nini, kuja hapa na rent.
Wewe unadhani mimi nitakuwa refugee forever?
Inaitwaje
Hold on.
It's about Kolo.
contract ya nyumba tuone. Big Daddy nitakuembarrass kwa hii social
Mbona mnapigana na
Hold
media.
Kolo?
on. Hold on,
Yo.
Nitakuembarrass kwa hiyo utakuwa unaona vile ulikuja na ile kitu ya gari, nataka ulete ya nyumba.
motherfucking hold on, bitch.
Big Daddy ni eh? Kwanza Brenda Okaro ako wapi?
Safi maliza control ya
Guys,
Ero.
platform.
ametolewa.
Malisafi nishamaliza, can drop. Kuki nayo usiniongeleshe.
Ametolewa na TikTok.
I'm in a bad mood. Usijaribu kutetea huyo mtu wako.
Call nani nikuulize?
Napenda. Unajua mimi sina ubaya na wewe.
Usijaribu vita yangu na yake achia tu mimi na yeye, usiingilie.
Nimesema it's about Colombo. Vita zenu mpigane muone, it's not my problem.
Big Daddy amedropiwa na TikTok ama
Hajadropiwa, amekimbia oringo gakonena.
He's here up Big Daddy pull up. Anakuja na pull up.
amedropiwa?
Yes, Biggie.
Lete hapa, lete makende yake ya kunuka.
But guys, do have conversation ya Kolo ama ni ya Choku na Biggie? Mpigane muone.
Mlete hapa.
Ah, ya Kolo tumesema
Hebu leta King wa
Respect guok ka.
nini? Tumesema ya Kolo ni nini?
pull up.
Tuache tupe Luta aombe mamake.
Acha anasema Kolo ni bega. Yeye si bega. Enoken bega. Amesahau venye alikuwa akifanywa game hapa analia kama mtoto mdogo.
Ni King wa pull up, mleteni juu.
Mm? Amesahau venye alikuwa akifanywa game hapa analia kama mtoto mdogo.
I think
Amesahau bibi yake yule bibi yake mama lao akisema watoto wamelala nje kwa winter kwa gari na Big Daddy doesn't even care, doesn't know anything. Alafu ako hapa anafanya atakupatia watu advice. Take that advice to yourself.
We Kandi. We pandisheni Biggie, pandisheni
amedropiwa na TikTok guys.
Hello, mambo.
Biggie. Candy Lips, hi.
Big Daddy, anywhere we meet it will always be war.
Pandisheni Biggie.
Tena mimi ndo nitakuwa nakutafuta. War, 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 war.
Amedropiwa na TikTok.
Ngoja kachengwa boholi. Mali safi.
Eh?
Kamora mora kine na Big Daddy nitakuwa Wanaume wengine wanaonyesha manyumba, eh? Ma investment, eh? Yeye anaonyesha mboro.
Chakuu
Walk me.
anachukua ile timu yake ya
Malisema acha niwache muendelee na topic asetieko nini?
Na kaa hapo Chakuu.
Karo mama. Timvuruga.
Aki TikTok.
Mimi napenda hivi.
Amedropiwa na TikTok, amtoa, amedropiwa na TikTok.
Wanaume wengine wanaonyesha vitu za maana, wamejenga manyumba, wanapeleka watoto shule, wanapeleka watoto shule.
Amerudi, anajiita baby daddy.
Anaitwa
Amerudi anasema mum up.
Anaita baby daddy.
Big Daddy, till next time we meet somewhere.
Ni huyu.
Wewe unaisha nini kama si mboro na matiti umeweka Ulaya? Unaisha nini? Maji ndege big screen. Yumbo imenizoea inadhani mimi namuogopa.
Umerudi? Umerudi? Big Chieta, umerudi?
You are a weakling, bro.
Hebu nikuangalie ile account yako kuja nayo.
You ain't shit, motherfucker. Mimi niko na
Big Chieta neneko, neneko,
Big Daddy usifanye hivyo tena ubaniwe tena.
Mali safi, hii ni rental agreement. Mbona Nyumba na mimi naiogopa.
Kwenda. Big Daddy maji nakufanya mpaka na
Mimi
Alikuwa Big Daddy amerudi.
Imagine Big Daddy nakufanya mpaka na Lete zote, lete mpaka
Soma jina hapa.
Bigi, acha kutoa hizo evidence Bigi.
ya zote. Utulete mpaka utulete mpaka za
Ghasia wewe
No.
ugonjwa.
Wewe you are fucking
Baby daddy.
Utuhakikishie kuwa uko na ugonjwa.
Huku jitambua, unaweka matiti wewe bana ndege urudi Kenya tutambue Choku.
Lete kila kitu guok ni nene uye angalia kichwa yako inakaa kama kichwa
Baby daddy,
Shuka Kenya
ya samaki.
wacha asikupeleke hapo mahali
Kichwa refu nadhani kichwa
Ghasia wewe
unatoa
baiskeli.
takataka ya municipal.
evidence.
Lete zote wewe, lete zote, lete zote.
Motherfucking wewe. You think you are
Asikusukume mahali unatoa
Eh?
wewe ni nani? You
evidence.
Lete zote guokni, lete zote.
think you're Osama bin Laden best friend? Wewe ni umbwa koko umedinywa mkundu umemwagilia sperm sasa una lakini ulikosa.
Alafu uende ukasaidie mama lao. Mama lao alikauka kwa winter kwa gari. Wewe uko kwa TikTok hapo unapiga kelele na bibi yako kwa gari na watoto.
Choku wewe na wewe evidence. Toa account yako sasa tutambue tuko na pesa ngapi. Unashinda kusema uko na pesa.
Hata una haya, hata una haya.
Kuja toa account tuone pesa basi.
Watoto wako wana freeze kwa winter.
Let us see what you make, Choku.
Wewe uko kwa social media unadanganya watu how rich you are.
Choku, show us what you make.
Rich maka chieta.
Show us what you make. Na jina yako.
Rich maka chieta.
Show us what you make.
Tena katafute kazi.
Wewe mpaka unatumia Brenda Okara kusomea.
Katafute kazi ulishe familia yako, si kila wakati kushinda kwa social media kupiga tu makelele.
Ni umetumiwa na lawyer umbwa hii gasia wewe.
Kazi kupatia wanawake mimba na uwezi lisha watoto wako.
Motherfucking wewe. You have a big one that don't make you a big person, man.
Kazi kupatia wanawake mimba na uwezi lisha watoto.
I'm the real G, bro.
Katafute kazi Big Daddy, katafute kazi.
I'm the real G, motherfucker wewe, mtoto wa malaya gasia wewe.
Katafute kazi wewe mwanamume kamili Big Daddy. Big Daddy nakwambia mimi nitakuwa na kucharaza.
Wewe panda ndege urudi kwenyu.
Big Daddy adwaro proper kaya, adwaro adwaro Big
Watu wa kwenyu walikuruka, watoto wako hawakutaki. Unakuja unajekea matiti na wewe ni mwanaume.
Can we
You
Daddy, adwaro
focus?
are a fucking man by soul, bro.
proper, adwaro
You will never change that.
On what brought us here.
hapo rodhi proper.
Utachange image yote unataka, but utabaki kuwa mwanaume siku zote za maisha yako.
Walkni neneko neneko giumeno, eh?
Gasia wewe, takataka municipal.
Unaangalia pua yako inavyokaa.
Toba mkundu, wekewa hata kuma ya plastic, but jua utawahi nyesha na utaishika mimba.
Utaniambia nini wewe? Big Daddy wewe utaniambia nini? Big Daddy utaniambia nini? Eh, mimi si umefanya Luocha na transgender.
Umbwa wewe, mtoto wa malaya wewe. Mtoto sukari umefukuzwa na wazazi, hakuna mtu anakutaka.
Umefanya Luocha akisoma kwa kamera unadhani ni dume because of stress na manipulation uliompatia.
Wacha nikuonyeshe love Choku. Hii live mimi ndio niko nayo TikTok.
Eh? Ukafanya mpaka yule mwanamke kwanza yule mama lao ndo kiboko yako.
Umesikiza wewe? Wewe mtoto wa malaya, wacha nikufunze leo kitu moja.
Yule huwezi mna eh?
Hakuna mtu anakutaka hapa kwenyu.
Mpaka Brenda Okaro siku hizi Brenda Okaro amekuwa bubu, eh?
Umepanda ndege ukienda Germany na mboro unarudi kwenyu na kuma.
Gidhoge maduong cha amekuwa bubu.
Nani anakutaka?
Utaniambia nini Big Daddy wewe?
Unachanganya mpaka wazee wa kijiji.
Big Daddy wewe utaniambia nini wewe?
Nobody recommends you in your fucking village, motherfucker.
Wewe chukua hiyo pesa ukanunue dawa.
You're a stupid ass asshole, bro.
Chukua hiyo pesa ukanunue dawa guokni. Chukua pesa ukanunue dawa.
Fucking bring it up.
Eh?
Kanyaga, pull up, nikufunze uzee.
Uko hapo una advice watu, una advice nani wewe? Una advice nani wewe na maisha yako yenyewe imeporomoka?
Motherfucker, wewe unadhani kuna mdomo kushinda wanawake. Mimi nitakushika nikunyonge before hata nikudinye, nikunyonge nikuue.
Hata huwezi afford mattress. Eh? Una advice nani wewe? Eh?
Gasia takataka municipal.
Na maisha yako imeporomoka huko Ulaya.
Mtoto wa malaya wewe. Mamako alitongwa kama babako kwa na mimba ya mamako na mamako akashika mimba yako na ikakuazimu kukushinda.
Umehangaika miaka 10 US mpaka sasa hujafaidika. Na wala utafaidika. Kazi yako kuandika kuma za wanawake.
You think pere pere nobody cares about you anymore, bro.
Utazidi kuhangaika Big Daddy.
You're a fucking bitch. You're a nigga who cannot accept that he's a nigga.
Big Daddy utazidi kuhangaika, usiniletee kizungu nyingi mimi. Eh, mimi si Mwamerika.
Umewekelewa kitu unaweka matiti fake zimewekewa na silicone.
Mm?
Zaliwa na matiti ndio tukujue kama wewe ni mwanamke umbwa hii.
Hayo matiti yanakuhangaisha sana, yanakuhangaisha sana, hutawahi yanyonya, hautawahi yanyonya.
Nyesha ndio tukutambue. Utanyesha nini?
Come with something else, come with something else, Big Daddy.
Ah, nyonye matiti zimewekwa ndo Ozempic kwani na wazimu. Mimi nanyonya real things, bro.
Eh? Come with something else. Can you come up with something else?
Niko na vinembe kwa hii simu. Vinembe zinataka kuona real things zenye zimezaliwa nazo.
Can you come up with something else?
Si za plastic.
Big Daddy, can you come up with something else?
Ghasia we takataka municipal.
Eh?
Pull up, bitch.
Come up with something else.
Let us show you what it means to take it to be a man.
Come up with something else.
You are a fucking bitch ass nigga, bro.
Eh? Wewe tafuta njia venye utakuwa unameza dawa unone.
You've refused to accept your place in society.
Tafuta njia utakuwa unameza dawa unone.
You're portraying a preacher that you're not.
Wacha kuwa unatulia wanawake hapa social media.
You are a bitch, Choku. You are a fucking bitch. Ishi jamani na amani.
Unatulia wanawake wetu wa TikTok na ukimwi.
Kanyagisha mkuu yako Yesu nikuonyeshe vile naishi naye.
Alafu unaambia ujali, eh?
Nitakushika nikunyonge na nikuue.
Unatulia wanawake wetu hapa kwa TikTok na mwanamume mzima wewe unakaribia kukwambia miaka 50, watoto wako bado wanahangaika kwa hapa social media.
Wewe usicheze kutamani na kulipua risasi ya mkundu. Pua! Na kudunga kisu ya mkundu.
Kazi kuhangaika hangaika, kazi kupiga piga Makelele.
Motherfucking wewe.
Hata mattress huwezi afford.
Bitch ass nigga, Team Biggie.
Kwanza sogeza sura yako kando na kamera.
Let's onyesheni ushoga how we do things.
Sogeza sura yako kando na kamera.
Nyamazeni kidogo.
Kwani unataka
Bigi.
Anadhanieni Yesu.
kupigana na kamera?
Fungua kamera tuone hizo matiti zako zimetengenezwa na silicone.
Pigana na mimi. Walk Pigana na mimi, acha kupigana na kamera.
Saizi kama uzibalance,
Walk Shit ni.
Bigi.
unazika hivi unazisukuma juu, unazisukuma chini uzibalance hizo mabra
Takataka ni. Gasia wewe, chokora
Lady
zako
wa Ulaya wewe.
Munishi, thank you.
zimekutengeneza.
Chokora wa Ulaya,
Bigi.
Unazaliwa kijana unajaribu kukua mwanamke.
walk ni. Chokora wa Ulaya.
Choku will never be a woman.
Big Daddy, leta makaratasi yote utuonyeshe. Leta tumeshaleta.
Ah, mimi sasa niko na wakati niambia nini wewe mbwa hii?
Ah, Big Daddy utabaniwa, watakususpend tena.
Ngoja nikuonyeshe kwa michango. Choku na driving license ya Germany.
Nimekufanya umeleta nimekufanya umeleta makaratasi.
Mali safi. Ngoja nilete DL yangu, atoe yake nimtambue leo.
See how powerful I am. Nimekufanya umeleta makaratasi.
Oh Lord.
Cheers ni.
Oh Lord.
Cheers.
Choku.
Mali safi, pole kuwarudia live.
Achana na yeye, achana na yeye Choku.
Choku,
Mali safi. Mali safi.
Bigi, Bigi, achana na evidence.
Mali safi.
Choku hata afungui kamera.
Nilete Choku, Choku toa DL yako nikutambue leo.
Lete kila kitu, lete mpaka wallet, lete kila kitu, lete zote.
Toa driver license peke yake nikutambue. Driver's license ya Germany.
Lete.
Hiyo ni driver's license.
Toa driver's license ya Germany Choku nikutambue.
Lete, lete kila kitu, lete mpaka gari, mpaka ile gari ya Fekero ile ambayo ilinunuliwa na Kenny.
Driver's license peke yake God. I will salute you to that way.
Hiyo ni driver's
Toa driver's
Mpaka ile
license.
license ya Germany.
gari ulinunua, unakuja tu Kolo anawekwa na wanawake na wewe si wanawake pia wamekuweka.
Toa driver's license Choku. Ah! Choku. Toa driver's license.
Wewe si Kenny amekununulia mattress akakupokonya mattress wewe.
Hiyo ni nani? State of Washington jina nani?
Unaongea kuhusu Kolo.
Toa driver's license
Eh?
Toa driver's license ya Germany tutambue kama wewe
mali safi.
Wewe shit ni wewe unasema
ni mwanamke ama mwanaume. Toa DL.
Ai usa.
Gasia wewe motherfucking wewe umbwa hii.
Neneko, imagine nakufanya una stream kwa kamera usiku, sijui uko kwani ni usiku ama ni usubuhi.
Mtoto wa malaya wewe, utakuwa mpaka ukufe na hiyo mkundu yako nimetengeneza.
Na kufanya una stream kwa kamera, see how powerful I am.
Hiyo sasa hata sijakutolea work permit.
See how powerful I am.
Sikiza, sijakutolea hata DL.
See how influential, like influential.
Sijakutolea hata ni ID.
Nenego.
Hii ni state ID
Eh, utaonyesha
That is driver's license
niko nayo, niko na DL.
kila kitu Big Daddy, utaonyesha mpaka makende
kwa TikTok.
Hata work permit sijakutolea, work permit sijakutolea.
yako. Umeonyesha makende, umeonyesha kila kitu utaonyesha. See how powerful I am.
Toku, toa DL, toa DL ya kuendesha gari peke yake.
Shit ni, walk ni, Nego, tela tela omena.
Bring us your driver's license ya Germany, nikutambue, nikupigie saluti. Umbwa hii gasia takataka ya municipal. Huyu hata driving license ameshindwa kupass.
Takataka ni babako. Umefanya Luocho nataka transgender.
Huyu anatumia paralegal documents na msomee.
Takataka ni babako chietni.
Huyu hata hawezi afford lawyer, huyu ni mtu useless.
Katafute kazi, katafute kazi. Tuonyeshe kila kitu.
Kazi ni mdomo, kazi niko nayo.
Tuonyeshe kila kitu Gwokni, tuonyeshe mpaka lini ulichukua dawa mwisho, ndo tujue, ndo watu wa social media wajue, wasiende kujipanua.
Nimekuonyesha nini yangu, nimekuonyesha nini yangu, nimekuonyesha pay yangu. Ngoja, hii ni weekly payment yangu. How much?
Chietni, kwenda huko, umebaki tu mama na screenshot na screenshot, pesa mane, pesa uko nao na uwezi afford mattress.
Look at that. Angalia hiyo ni weekly payment yangu. Toa hata payslip ya pesa yenye una earn. Umbwa hii gasia wewe, mtoto wa malaya wewe.
Hiyo pesa ambayo unasema ni ya kwako, hata uwezi afford mattress, uwezi afford. Watoto wako wanahangaika, watoto wako wanahangaika, watoto wako wanahangaika, watoto wako wanateseka, wanalala mpaka kwa gari.
Umerejectiwa mpaka na wazazi, umbwa hii gasia takataka. Toa DL, Choku. DL is a common thing in the United States or anywhere in the world.
Utaniambia nini wewe?
Toa DL, toa driver's license yako.
Utaringaje pesa ambaye hauna?
Toa driver's license yako tuone.
Utaringaje pesa ambaye hiyo ni AI, hiyo si pesa yako, hiyo ni AI baba wewe, hiyo AI, mano AI.
Toa driver's license. Ah, tuangalie watu wa Iran guys. Run my DL mpaka nikupatie ID nini yangu.
Hiyo ni AI, hiyo si pesa yako, ni AI.
Toa DL, toa
Usinishtue mimi.
Choku. Bigi, hebu
Usinishtue
DL Choku.
nyamazeni.
wanaume wenzako watu wanatuonyesha
Choku, toa DL.
Hebu nyamazeni Bigi na Choku.
magari, wanatuonyesha manino, ma investment wako na vitu za AI ndo naringia nao watu.
Malisabi mwambie toe DL.
Mano AI.
Ai, gani
Choku, iko wapi
Mano
nimesababisha
DL yako?
AI, mano AI, kwenda huko.
gani nimesababisha wapi? Wewe unadhani mimi ni mjinga umbwa hii.
Nadhani sisi ni wajinga, mano AI.
Mali safi. Mali safi.
Eh?
Leo umeamua kwa wajinga.
AI, hiyo ni AI, mali safi mpaka chia address me, achana na mali safi.
Wacha hapa nilikuwa mjinga leo. Fanyeni hivi, hebu mrun license yangu.
Mano AI.
Nataka mrun license yangu.
Hiyo ni AI Big Daddy, utatudanganya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mali safi.
Ni 2025 sasa, utatudanganya.
License ya US iko kwa system. Hebu mrun license.
Mano AI. Shit.
Ah, AI.
Mano AI, uko na pesa hata uweze enda kunyoa ndevu.
Mali safi. Hebu ngoja, hebu ngoja.
Angalau hata utrim shit ni.
Mali safi. Mali safi.
Hata mabeionge go.
Run Run plate, mali safi.
Nyamaza kidogo Choku.
Nakupatia jina.
Maiye, Big Daddy bado utatuonyesha yote, bado utatuonyesha yote.
TVG 5283. Mali safi, run license.
Unaringia venye ulikuwa ukivaa nguo za mwanamume mwingine ndo bado unaringia gari za wanaume wengine.
Nimekupatia authority. Mali safi, enda kwa DMV, urun
Venye ulikuwa ukiringia manguo za
Choku, nyamaza kidogo
license.
wanaume wengine ndo bado
Choku.
Umbwa wewe gasia takataka ya
unaringa na magari za watu
Choku.
municipal.
wengine.
Dinywa mkundu hauna chochote na hiyo mkundu yako.
Nenda, nenda tuonyeshe mpaka train, nenda tuonyeshe mpaka train.
Ni mkundu unapanua kila mahali.
Hiyo gari si ya kwako, ni ya mwanamume anakufira mkundu, mkundu dhee.
Mali safi, enda urun hiyo license. Go run the plate license. Those who live in the US.
Anakufira mkundu dhee wewe. Unaringia vitu za
Watu wana live US guys.
Big
wanaume wengine, bado hujaacha hiyo
Go
Daddy, hufai
tabia.
run license kwa
kuonyesha.
Hujaacha hiyo
Big Daddy.
DMV.
tabia ya kuvaa nguo za kuringia wanaume vitu za wanaume wengine.
Enda urun hiyo license kwa DMV ndio kuja unipigane kelele.
Bado hujaacha hiyo tabia ya kuringia vitu za wanaume wengine.
Gasia wewe takataka ya municipal.
Sasa unaringia gari ya mwanamume mwingine. Hauna aibu wewe, hauna aibu.
Motherfucking wewe. Nakuja kusema nilikuwa na passport za mtu.
Chieta kichieta kizungu nyingi mdomoni na una kitu.
Wewe ni useless.
Watoto wako wanahangaika.
Utadinywa mkundu, ugeuze mkundu, ugeuze mkundu upside down.
Watoto bibi yako ambaye ako Kenya ako na mtoto wako kisichana hata shilingi hujaimtumia.
Toa license
Lete zote.
Sanitize.
Wokni.
What the fuck?
No, angalia rental agreement.
Bigi, eka
Jina nani hapa?
Onge gimangalia.
documents zako.
Onge mago AI.
Ah, you cannot speak reality.
Hizo ni AI. Hizo ni AI.
Wewe unataka kupakwa rangi umbwa hii gasia wewe.
Mago AI.
Wewe ni mtoto wa malaya nilikwambia you are a fucking cheap hoe.
I will stand on AI. I will stand on AI and I stand on it.
Toa DL.
AI. Mano AI.
Malisafi.
Period. Till proven in the court.
Malisafi. Mtu hata anaishi majuu naona driver's license.
Eh? Till proven in the room of court. That's the real.
Huo ni fake as fuck.
Mago AI.
Toa DL. Kwani ni AI? Si ni DL. Siko na mpaka address yangu. Tusome jina nawe.
Big Daddy na kuangaisha jamani, pole woye, pole nyana kiki scream nyana kiki kono kikmokote kechoku.
Toa DL Choku nikutambue. Toa DL, toa DL kama ni mwanaume. Ama kama ni mwanamke, toa DL.
Unafanya hizo vitu zote because of me.
Toa driver's license.
Unafanya hizo vitu zote because are you not embarrassed?
Motherfucking wewe, mtoto wa malaya wewe. Mimi mpaka na kuonyesha picha yangu nimetengeneza leo.
Big Chieta, are you not embarrassed?
Choku angalia.
Are you not embarrassed?
Hii ni pesa nimetengeneza leo.
Eh? Big Chieta, are you not embarrassed?
Hii ni pesa leo. Choku nimetengeneza $932 today.
See how powerful I am. See how powerful Choku makachieta, Choku Choku si mke wako.
Malisafi, hii ni pesa leo.
Eh? Call me baby girl.
Melissa, this is today's money, bro. What the fuck are you talking about?
Hii ya leo peke yake.
Umalana chochote bana. Kazi ni kupiga kelele.
Ah, malaya si watu wabaya.
Atoe DL.
Watu ndio wanasema vibaya wada.
Atoe DL. Mali safi. Mwambie atoe DL yake.
Choku, iko wapi DL yako?
Malaya si watu wabaya. Kuita mtu malaya si matusi, hiyo ni
Atoe DL hii ni Washington State.
Choku,
compliment.
Atoe DL. Washington where state?
Choku, where is your DL?
Hiyo ni compliment.
Atoe DL kama amebadilishwa kinembe kweli.
Kanunue mattress wewe, kanunue mattress Barudia.
Toa DL. Toa DL umbwa hii ghasia wewe.
Kanunue mattress.
Choku, Choku,
Mtoto malaya.
Wacha kuhangaika, wacha kulala kwa floor.
where is your DL?
Ghasia wewe takataka.
Mm?
Mimi mpaka niko na gari nimepaka nimekwambia go run my license nitakupea.
Kanunue mattress, gari makachia. Utanunua gari aje naona makaratasi wewe.
Ah, motherfucking wewe.
Utanunua gari na jina gani? Kanunue mattress.
Wewe ni mtu unadinywa mkundu, umetoa mkundu umeweka kuma na bado hatuwezi toa DL.
Kanunue mattress. Unalala kwa simiti mpaka umekonda. Simiti imekukondesha.
Wewe ni shoka ume lose hope in life bana.
Kanunue mattress. Mtu wa ukimwi hafai kulala kwa simiti.
Enda ukabatizwe.
Chietni.
Enda ukabatizwe upewe maisha ingine.
Mtu wa ukimwi hafai kulala kwa simiti. Kanunue mattress. Chiet. Guok. Kanunue mattress.
Enda ukabatizwe upatiwe maisha ingine ghasia wewe.
Angalia kichwa kubwa mwili ndogo. Johnny Bravo wewe. Miguu nyembamba utadhani ni ya mosquito.
Matoto mala.
Johnny Bravo ukienda gym train miguu yako.
Toa DL Choku, toa DL, Choku DL kila mtu ako nayo.
Sikana miguu ndogo ndogo kama mosquito hapa unatushtua.
DL is the common thing in the United States. Toa DL yako.
Johnny Bravo wewe kanunue mattress. Eh, kanunue mattress na ukule vizuri.
Choku toa DL, mattress nilishanunua niko nayo.
Na urudi kwa Luoch.
Toa DL.
Aluoch no keti maber. Koro ithagori ma ithagori to thier.
Toa DL, DL jamaa bado duondi guogni. Toa DL, guog, toa DL.
Ithagori malich ma kanunue mattress.
Hata toe state ID basi.
Hiyo ndio nitakwambia tu kanunue mattress.
Haya mali safi.
Sitaki kusikia mengine, kanunue mattress.
Nimerudia atoe state ID yake.
Na ukinunua mattress uniletee report hapa kwa social media.
Eh? Hii ni state ID, hii ni driver's license.
Kanunue mattress na ununue kitanda, Big Daddy.
Atoe any of these, nimtambue.
Kanunue mattress na utamwanaume mzima wewe utapokonywaje
Na hii ni work permit mali safi.
We
utapokonywaje mattress?
Hii ni hizi zote ni za gava.
utabaniwa Big Daddy,
Hizi si zangu
Tafuta
wacha kuonyesha your document.
nilijiprint Atoe hata moja, toa DL
karatasi kwanza ya Ulaya, tafuta karatasi ya Ulaya.
Stop
Mago mita ngada
Choku.
showing your document.
mago hizi zina nusu nini na nini?
Ah!
Eh?
Ah.
Tafuta resident permit
Mali safi.
Sema
kwanza, wacha kujificha.
Choku hata DL hauna, toa DL mzee, toa DL.
Eh? Tafuta resident permit kwanza, alafu ulishe watoto wako.
Huwezi hata endesha Germany mbwa hii ghasia wewe.
Kazi kutuma na $5, mwanamume mzima wewe kutuma na $5.
Mdomo ndio uko nayo kama hiyo kinembe yenye umewekewa ya plastic utakuwa unaiosha mpaka ukufe.
Uko hapo unapiga kelele. Chietni na ukule. Wewe kwanza umefanya rafiki yangu siku hizi amekuwa anashukiwa yeye pia ako nayo.
Ghasia wewe mtoto wa malaya. Motherfucking hata state ID hauna.
Ibia Brenda Okaro tile itinde wachich kode.
You don't even have a state ID.
Eh, wachich ki Brenda Okaro, wachich ki Brenda Okaro.
Angalia state ID, hata state ID yenye iko na simu kama hii yangu.
We mali safi.
Tile Brenda Okaro amenyamaza, mdomo yake imezidi kukua red.
Sema we Choku,
Kisa na maana ni wewe.
Mbwa koko wewe.
Chietni.
Hebu pia
Hapo
Mtoto wa
mtupe mic mali
rodho proper.
malaya wewe.
safi.
Big Daddy, Big Daddy
Si watu wapigane na
Toa
umeniulia rafiki. Big Daddy
vitu.
work permit kutambue Choku.
you're a murderer wewe.
Choku ana
Hebu wa mute, mali
Umeniulia rafiki
makaratasi mali
safi wa
yangu.
safi.
mute.
Umeniulia rafiki yangu
Hebu
Mimi ndo
Okaro.
nyamazeni kidogo,
nitawaamua.
Chukua
Umeniulia rafiki yangu
wait, wacha nyamaze
makaratasi.
Okaro, murderer.
Guys, hebu let me mute them.
Mimi ndo nitawaambia mwenye amewin.
Chukua na
Chiet,
Tulieni.
makaratasi atoe D.
chiet, chiet.
Watu hebu mali safi ndio tujue nani mshindi.
Unasemaje Pesh?
Tusipigane na mdomo. Tuone, tuonyeshe gari, unatuonyesha DL, unatuonyesha hizi, unatuonyesha hiki na hiki. Si kupiga mdomo na mikuma tu ndio unaweza kutuonyesha na matiti za plastic.
Choku, where is your DL?
Tuonyeshe hiki, tuonyeshe hiki. Na DL yangu pia nikuonyeshe tena yangu.
Pesh, Pesh is not, the fight is not about you. This fight is between me and Big Daddy.
Ah ah.
I've made it very clear.
I'm just saying mnapigia kelele bwana.
So any person who wants to join is not about you.
No, Choku
Tuonyeshe mali mali
This fight is
toa DL basi,
safi.
between me
Tuone vitu
toa DL basi,
and Big
kwa ground.
hatutaki mastori mingi.
Daddy.
Toa DL, toa
Period.
Tuone vitu kwa
DL.
And it's going to be like that.
ground. Mali safi.
Pesh is not about you.
Toa DL,
So
Tuone
Choku, toa
just
vitu kwa ground.
DL.
mind your business.
Yaani uko kwa DMV, toa DL.
I know you are trying to defend your man, but it's not about you,
Aya, Choku,
No,
baby.
toa DL yako,
Ah,
toa DL Choku
tumepata
tuone vitu kwa ground mali
bana.
To what Nini Pesh, it's not
safi. Choku,
Toa
about you.
Choku, tumepata victory,
driver's
lakini hii
toa DL.
license.
kelele ya mdomo na
It's not
Ana toa wapi?
kila kitu.
about you. It's not
Huyu ni
Choku, unajua
about you This moment of this 5 minutes of 5 minutes of sijui moment what It's not about you.
Nimepata hapa number plate yangu. Number plate yangu iko DCL. Enda go run my
It's not about you. It's not about you.
Go run my plate, bitch. Go run it.
Bitch maka chieta. Bitch down.
Go run my plate, Go run my plate, yo.
You are the bitch here. No, our bitch. You are the bitch here.
Go run my Go fucking run my license plate.
You are the bitch here. This fight is between me and Big Daddy. So the rest of the people, it's either you shut the fuck up or you talk to yourself. It's either you shut the fuck up or you talk to yourself.
Imagine
I'm not gonna address anybody addressing Big Daddy kwa hii platform. So let me just be clear. I'm not gonna address, sita address mtu
Big Daddy guest imeenda.
My challenge was simple. Alete DL. Mimi sitaki kelele mingi.
Big Daddy guest imeenda.
Alete DL. Mwambie alete DL. Mimi nataka tu DL yake. Sina vita na yeye. Alete DL, I swear to God. Mimi niliacha vita na watu mali. Unajua siku hizi mimi siku hizi na argue na facts bana. Nilichoka na kelele mingi. Alete DL yake kama ako na DL. Na jamani ujue DL is the worst thing to get.
Guest yangu imeenda.
Alete DL yake. Kama kuna DL alete.
I think you are Guest yangu imeenda juu ya
I swear to God. Choka Malisafi choka kile DL hapa. Sitawahi bishana na yeye. Mwambie alete driver's license yake kama ako nayo. Sitawahi bishana na yeye. Alete DL.
And you think ako nayo?
Atue wapi? DL ya Germany ni kupata ni kama ni kupata passport ya nini ya Germany. Getting a DL in Germany is worse than watu wangapi wamefail anajua huko wanawako huko. DL ya Germany si ati kama ni kama hata za US. Basi nimemwambia alete DL. Kama ako nayo mali safi, si account yangu ilikuwa imeenda, sio kwa amenifinya. Mwambie alete DL kama ako nayo. As simple as that.
Maybe anapandaga trend.
No. Si anasemaga vile mimi nateseka kumshinda, anateseka kunishinda, ati mimi nateseka kumshinda. Alete DL yake. Mimi sitaki kelele. Mwambie mali safi, mtu ako na DL Germany I swear to God, nitampigia salute. German license is the hardest thing to get kwa watu ma nini ama foreigners. First of all, mtu kama Chokuu na sim criticize because ako hapa kujidefend. Chokuu alikataa kwenda class. Chokuu emails zake zilikuwa zinasomwa na lawyer wa Okaro. Alikuwa anatumia Okaro hizo messages anatranslatiwa ndio atumiwe. Hata Chokuu kwenda kwa hii transformation ya kubadilisha mwili. Mali safi. First of all, before uende transformiwe kukuwa mwanaume kukuwa mwanamke, you must go through a psychologist because people do it because they think it's the right thing to do. Mtu anaeleza amefuck up. There's a lot of trauma that comes with those kind of things. Lazima apelekwe kwa psychologist, psychiatrist.
Nice, thank you.
Anaona a bunch of people.
Nasi nakutafuta, eh.
They have to go through a lot of things. Mimi hata sina vita naye by the way. Alirudi ile yake. Malisa hii kitu ni hapa. Ukiona mtu akona DL US. Siko kwa system, sina kesi, niko free. Unasikiza? Hii ni everything. Hii ni kama maisha yako huku Ulaya. Wacha hata hii wacha hata na hata work permit. Wacha hata na work permit ni
Sio guest yangu iko kweli, guest hakuna.
Hii ni maisha yako huku Ulaya bana. Alete DL. Mimi kama kuna DL jamani nitamheshimu, hata ndacha kubishana naye. Najuana. Si mimi nimeende Mali safi, hiyo gari ni yangu. Go do the license, enda urun nini? Enda urun license plate yangu, nitakupatia namba. Go do the nini? Enda ufanye background check. Uende kwa DMV, DMV itakupatia information ya gari na everything.
The year of the car, who owns the car.
Lakini Joe nani Big Daddy mnapiganiana na Geoffrey kutoka na nani kutoka kwa kitambo.
Wewe unajua wewe ndio uliniunganisha na Choku, wewe ndio ulifanya Choku akaanza kunitukana. Kwa sababu anadanganya na mimi na nyamaza siongei sijidefend. Akisema sijui mara ni
You guys can solve this and mkae in peace.
It can never be solved. But nakwambia Malisafi, huyu ndo mtu mmoja anakuja kukutana naye hivi. Umundu tu mundu.
Najaribu kuinvite, najaribu kuinvite guys imekataa. I don't know shida ni nini.
Huyo nikakutana naye umundu tu mundu. Hey, nitampanua mkundu, nimweke risasi huko ndani. Pwa!
Guys yangu iko na shida guys.
Shuka wa pili urudi kama utarudishiwa. Hebu drop live kama.
Unless maybe ni nini nifunge live nirudi.
Si ufunge live ndio nini wa pili?
Guys, imekuwa restricted, yeah. Let me end it nione kama nitarudi.
And I come back. That is another thief defending another thief. That is the biggest thief of them all.
You are thief bwana.
Hebu shikieni mko host. Ngoja dakika moja. Shikieni dakika moja.
Tushukishe na utupandishe hapo next na wewe.
Narudisha. Narudisha. Hebu mwambie nani co-host guys. Mwambie nani co-host. Timuone. Ama akona watu kwa guest. Mwambie ashushe guest yake. Na ile anapenda views siku hizi anasikia ni kama ndio sukari. Guys, go tell her nataka kumco-host. Comment section, simwende mumwambie nataka kumco-host. Kuki ende mwambie nataka kumco-host. Ende request mwambie nataka kumco-host. Ani co-host. Ndio kuna kwa nimebakisha naona I only have like probably 40 minutes and then I'm going to sleep. Guys, hebu mnifollow please before muende. Endeni mumwambie nataka kumco-host. King Master mambo. King Master alikuwa kwa hiyo matanga. Ah, hata fuck Lady J. King Master hebu kuja hapa juu tuambie matanga ilikuwaje. King Master, tell us about matanga. We najua we share one thing in common. We're not enemies with Kolo, but we call her out. Thank you.
Yeah, exactly. Yeah.
So wewe tuambie experience yako. Ulienda matanga?
Mimi I have a class bro. Mimi nilichanga nikaachana from there because I knew nikienda hapo me I'm the fight of the story.
So nikuulize, Kenya uliona, do you think it was worth the amount that we raised? 600,000 kwa hiyo matanga ya $20.
No, it's not worth it, but it's not about money, but it's not about money, but it's about jana venye aliongea ati mama zenyu waende wakufe alafu pia nyinyi mchangiwe.
Wewe Bigi, toa guest Lady J na kutafuta alafu tupandishe kwa utu tuko tudogo. Toa guest Lady J na kutafuta.
Okay.
Haya, utatupandisha basi baadaye.
Okay. Naona ni mchocha si vizuri. Queen of England, how are you?
Hi, King of Pull Up.
How are you doing?
I'm well.
You know we've disagreed on opinions, but we're still friends, right?
We are friends, but Big Daddy, mimi niko na hasira. Si twende tu straight to the point. Yeah.
Okay, let us have a conversation. We're not going to beat around the bush.
Okay, so you know how much you have raised money for people on this platform, yes or no?
A lot of people, countless number. I can't even keep up with the list.
Do you think it is right for someone to hold a mchango for matanga and on that same day yenye matanga imefanyika ashafungwa live anachamba mtu familia yenye imechangiwa do? Do you think that
It's not right. But let me ask you a simple question, Lady J. Do you think it's right for us to raise over $600,000? Not 600,000, 600,000 Kenyan shillings. Do you think matanga ilikuwa worth? How much do you think? How much do you live in Kenya? How much do you think that matanga was worth? Let us be logic. To speak of science and sequences. Lady J, ni wapi bado tunatumiaga meza zile za kitambo kuweka sanduku? When you can hire vendors, we can hire cheap labors za catering. When we can hire cheap, we raise almost 600,000. People raise 600,000. Kolo amezika the mother of her mother's son like a nobody.
I swear to God, I will put my difference aside with people here and just be logic. That matanga was worse. First of all, we as Luos, we're very proud, Lady J. Hata ikifika kwa matanga, we would rather spend the last coin that we have just to prove a point. People raise 600,000. I'm not talking of his money, I'm talking of individuals, TikTokers. You are there and I saw you. By the way, ulishare live na mimi na sikukuja. Si ati sikuona. I choose not to show up because I was waiting. Mimi nilikuwa nataka niende nifanye nini? Nipige Liz pole yangu kivyangu. I had my $300 I was sparing on the side. I was like, you know what? I'll wait for this whole thing happen. Nione vile kutaenda because nimekuwa mediator kwa hii relationship for a while. Lady J, I want you just to be honest without feelings, emotions, and rage and anger. Is it hii matanga worth that amount? $600, six, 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 and like half a million.
It's not. Listen, Biggie, it's not.
How much would be your budget on this funeral? Be honest.
Okay, maybe less than 100K, right?
Even less than 50,000. Because kuna mtu mimi I have a friend mwenye alidonate coffin.
But think
Vile hataki kujulikana.
Yeah. But think about it, Biggie. Think about it. This is a young lady, 19, 20 years. This is around 20 years, guys. Imagine at 20 years old, maybe 21. Guys, Lizzie ni miaka ngapi?
Ako 20 something, 21.
Yeah, 21 years. So 21 years, hiyo ni mtoto wa 2004 because mimi niko na mtoto wa 21 years. Yeah? So mtoto wa 2004 already ameshawachwa na responsibility ya kulinda brother yake. Biggie.
Lady J, I want you to hold up. Just hold on. Shikilia hapo mahali imeanza. We having a conversation. By the way, leo sitaki kuargue na wewe. You're my person. Mimi nitoka kwa kubishana na wewe. Utapata nimekuletea tena hizo stories za ujinga. Nime outdoor hizo things. Lady J, let us be honest. When we raise money to give Chira a defeated send off, and then tukajua Chira's dream was to build her grandmother a house. Did she not come back to us tukachanga na tukaenda beyond the budget na tuka make sure tumepata pesa ya shamba, tukanunua simiti, nyumba ikajengwa? Don't you think if Liz wanted to give her mom a decent send off, akuja hapa ile pesa tulichanga iende specifically kwa matanga to give a decent send off, then Liz akuja hapa tuongelesha, tuambie, "Big Daddy, Lady J, my mom has left two kids behind that needs to be supported financially.
We bought a house, we did not build the house, we bought.
I'm not working, sina any governmental institutional job. I'm not working with KEMRI or whatever the case is." Don't you think TikTokers would have come through for her, especially with somebody like Liz? Leave Kolo aside. Let us just tukue logic saizi, tusibishane na kelele.
Aya, tuongee sasa. Biggie, when Chira died, yeah, I was literally kind of part of that nini. Even you were up there at Baba Talisha. I was literally there every single day. I was a moderator. You understand? Now,
With the people, nyinyi mliweza group ya kwanza, mimi nenda wa mwisho by the way.
Yes. Na ni group team yangu ndio ilipush hiyo pesa ikafika milioni 8. It is my team that was the last team kutoa do. Sasa sikiza. We raised all the money before the funeral, Biggie. Usisahau. Because mtu akishazikwa, watu wanga wanasahau, wanaenda zako. Wanaenda zao. Tuko podium. Kani mkwe tuko podium. Na hebu tuma Pampers wewe. Koma. Huyo ni Baba Junior wangu. Niko na Junior hapa, Prince Junior. But anyway, so Biggie, sikiza. We raised the 8 million before we buried Chira. You understand? Kwa nini? Because we knew that the minute Chira angezikwa, nobody would have come back to changa any money. Hakuna mtu angechanga do. So that is why I feel as though whatever nani Liz did, she came and requested for 300,000. But of course,
And we gave her six.
No, we gave her. I was the one mainly running the mchango, Biggie. We gave Liz 500 and roughly 520,000. It's actually 513,000. It wasn't even 520. 513,000. So we gave her 213,000 more than she requested.
extra
Now, you are a young woman of, say, 21 years. You have a brother who is still in school. And then these strangers are coming to bury your mother.
You still expect this young lady ndiye awapikie food, awalishe, anunue meza. Meza wangechukua hata kwa jirani, meza kubwa ya kuweka hiyo nini, coffin. And if that community cared about that woman, clearly they didn't care about that woman enough. Like wewe unajua Biggie, kama bibi yetu amekufa, sisi Wajaluo, our wife has died. Tunaenda juu chini as a community kuzika huyu.
Can you pause on that first of all? We know, first of all, I love the fact that umesema kama bibi yetu. Me and you, we come from the same community, which we know people take care of themselves. Kikuyus are totally different. Kikuyu mpaka wanajilipia mahari. This woman was not legally married to anybody. Ama place alirudishwa kwa wazazi wake. Lady J, let us call a spade a spade. Na tukue realistic. Kolo akona influence on TikTok. Liz may not be as vocal as Kolo is, but I'm pretty sure if Liz would have come and talked to few friends, mimi, wewe, and few people, Malisafi that wako na platform, aseme nimeachwa na watoto na ile pesa mlinipatia imefanya ni imenunua ABCD, should have not been ignored. Let us not rule that out first of all. Second, naulizaje Liz?
Yeah, but then remember,
Naulizaje Lady J?
Chicha, hata Chicha anasema huku hawangechanga. Biggie, you know TikTok.
Wachana na Chicha bana. Chicha, unajua wenye wanachanga waongeagi.
Chicha kimechange.
Wenye wanachanga waongeagi, please.
Haya, ongea, ongea basi, ongea.
Wenye wanachanga waongeagi. What people like that raise money, they don't talk. You and I, Lady J, umefanya, you've host mchango for so long, you know that. People that come here to say nachanga na kutumia, they don't raise shit. And I'm not I'm not saying that to demean anybody.
Yeah, I know.
Nilitoka huko kwa masira, huko kwa kushout and all those kind of things. But I speak of those that stands for their actions. Most people that participate on mchango za TikTok are, they want to be anonymous. Nasikiza? Mimi siko kwa Liz not doing the right thing. I'm at this point of why all of a sudden Kolo alikosana na yule sponsor wake mwenye anataka fridge, anataka arudishe simu. And then
Oh, so you're again making it about Kolo.
It's not about Liz. Liz have not
But you guys are making it about Collins. That's where you guys are going wrong.
You're not listening. You're not, Liz, you're not paying attention first of all.
Initially, Initially tunaongea about Liz.
You're not paying attention. Liz.
Now you're making it about Collins.
Lady J, kwanza, ngoja, hold on quickly.
Can I say something?
Lady J, Lady J, matanga ilikuwa ya Liz. Has Liz come here to explain, hata to thank TikTokers kwa kenye walifanya? Kama si kujificha. First of all, Kolo came on Malisafi's live yesterday to insult people that contributed for Liz. Akiwaambia muende muzike mama zenyu, muwaue, mukuje muwachangie. That is a very rude sentiment coming from an individual who has been begging, barely living on this app. If this app is terminated in Kenya today, Kolo would be fucked up more than any of us, you and me. Wewe uko na namba yangu bado unaweza reach out nikutumia hata niseme, you know, Lady J alikuwa best yangu and I know you are running a good cause and I know you are standing for the truth, nikushikie hii mia. Kolo have insulted us for calling him out. Ameenda kwa matanga, amekuja kwa live yangu asubuhi saizi ananiambiaje yeye alikuwa mgeni huko. Well, we know very well Kolo went back to Liz after hii matanga.
Yeah, but that is true though.
Lady J, have been negotiating in this relationship. When they were having their differences, I was in the front line. Liz called me, Kolo called me, begging and crying and asking me, Biggie, ongea na msichana. Kolo was claiming Liz amefanya nini? Ameingia kwa hizi group za kuuza vinembe TikTok. But I'm like, Kolo, you're not better than her because you're doing the same thing with women. Women are financing you and living a large life because of these women. What is the difference between... Mimi siongei because of matanga, naongea based on experience nimekuwa na yeye na Liz.
Can I say something? Naomba ni mnipe 2 cents nisikie.
Na chukua mic Kuki, dakika moja please.
Hi Lady J, hi Queen. Wewe naona ni mpinzani mkubwa wa what we are saying, but Lady J, let me ask you something. Wakati Liz alikuja kuomba mchango, right? Hiyo mchango specific ilikuwa ya nini?
Ya matanga.
Ilikuwa ya matanga, yes, ilikuwa ya matanga.
And was it used according to what they asked for? Because that was a help they needed from TikTokers. Did they use it accordingly?
Je, utaniacha nijibu hiyo swali?
Well,
LJ, wacha nijibu hiyo swali.
personally, my argument is quite simple, Tuki.
LJ, wacha nijibu hiyo swali tafadhali. Wacha uliza majibu.
Aya, chukua, Chicha.
Chicha, hi, mambo Chicha.
Yeah.
Swali.
Atoti Okaro, request upande.
Yeah, naomba munipandishie Lucy Kinuthia, moderator.
Haya. Haya.
Yes, Chicha nijibu.
Haya. Kitu ya kwanza.
And it's a yes or no.
Okay.
Ah, no. Cookie, don't decide how.
Hatutaki explanation, Chicha, please.
Wacha tu ajibu Cookie.
It's a yes or no because I want to go to my next point.
No, Cookie, wacha ajibu.
No, it's a yes or no question before I go to my next point.
Cookie. Ah, jamani, what the heck?
Wacha jibu. Cookie, hold on. Let him answer. Let him answer. It's okay.
Okay, Chicha answer.
Let him answer.
Okay, answer Chicha.
Haya, kitu ya kwanza Kuki, kuna mko na echo hiyo side ya kwenu.
Okay, darling. Thank you.
Can you Kuki
Cookie mute.
Yeah,
I don't know what's wrong with the phone.
unaweza mute?
ni kama ako na echo, yeah.
No, ni Cookie.
Yeah.
Yeah, Bigi, ni sawa mnauliza hiyo swali. Ukichanga pesa ya matanga ufai kufuatilia uone hiyo pesa vile ilitumika ama namna gani. Pesa ilikuwa ya matanga ndio. Ule msichana pale sio kwao mahali wamekuwa wakiishi, ni community yenye maybe hata mimi kuna kina mama yangu maybe hata wajuangi kama na exist, lakini wakijua ya matanga. Even me when my mom died, Red Jacqueline hakuwa anakaa kwetu, tulirudi huko kumshika kwa watu ambao hatuwajui. So coming here kublame huyo msichana eti oh, hakuweka tenti na sisi wale tuliattend hiyo matanga hatukulalamika, it's totally wrong.
Ah, Chicha ndio hajalalamika.
Alafu ya mwisho
Jennifer amelalamika ati chakula na maji haikutosha.
Hujanijibu swali yangu.
ya mwisho
Chicha, stop covering up. Chicha, kama umepewa yako ya macho, people have said the truth.
Biggie, Biggie nyamaza first. Biggie wait.
First of all, Chicha, unakuja
Question Biggie
Biggie, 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 hold on.
you're saying things that are not being said here.
ngoja. Biggie ngoja.
Biggie, tulia.
Okay, let me just go on.
Ngoja, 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 Kuki, Kuki, wait.
Relax, Biggie, relax.
Chicha, tumekuwa hapa na Jennifer, umesikia vile Jennifer amesema.
We got
Jennifer alikuwa kwa hiyo matanga akipigana na Cindy. Jennifer amesema hata maji ya kukunywa haikutosha.
Biggie ngoja kwanza atujibu.
Biggie, tulia.
Na Chicha, when you come here portraying a picture, can you guys wait, ladies wait. Chicha, ukikuja utuombe pesa, usituambie tusikuje kuuliza mali pesa imefanya kitu. Ni kama Lady J. When Lady J came here asking for money for school, alikuwa anapeana breakdown.
tanga Bigi for heaven's sake.
Chicha, nilitoka kwa kubishana na watu na kupiga kelele.
Alafu what kitu inanikasirisha unasema eti sisi hatuchangange. Big, I contributed 2000, wewe ulicontribute 30,000.
No, you're not listening to me. I've said one thing that nimesema kama
It's okay. Hiyo ndio mkono yangu mahali ilikuwa inafika kudisgrace watu eti hao hawakuchanga.
basi unaona wewe unakatika na watu zangu because zinaku affect. I said one thing. I said one thing specifically.
Hatuko hapa kublame nani ametoa ngapi ama nani.
Ah,
Biggie and Chicha.
Nilisemaje Chicha? I said most of people that wanapiga kelele.
Biggie and Chicha wait. Biggie and Chicha wait.
Ah, Kuki si ungoje nayo jamani. Mimi sina guys, I no longer have that voice to talk on top of people. Nilitoka kwa nilitoka
Yaani mimi nilikuwa nauliza maswali umerukia juu ya maswali yangu.
Aya, chukua microphone.
Biggie, Biggie, relax. Hold
Hiyo
Aya, chukua
on.
ilikuwa maswali yangu, wewe ndio umerukia.
microphone. Hey.
It was not your maswali.
Aya, chukua microphone.
Thank you.
Biggie, jifundishe kunyamaza.
Chicha, hebu endelea Yeah, Chicha nijibu, janijibu accordingly. I want you to answer me accordingly. Nimeuliza.
pesa ya matanga, wacha nikujue, pesa ya matanga ilikuwa ni ya
Pesa ilikuwa ni ya matanga ama
Wacha nijimute.
haya. Pesa ni ya umesema pesa ni ya Liz hata amerudi.
Ngoja, ngoja, Chicha, Chicha, wacha niseme kitu haraka kabla sijaendelea.
Wacha nimalize, wacha nimalize, kuna kitu nimekumbuka. Lady Jacqueline, before nisahau. Kuna kitu nimekumbuka.
Okay, sawa.
Kuna pia hata swali Big amesema eti oh, angerudi hapa tuchangie. Nani sasa anaangalia watoto wa Milly kama wana exist? Who?
Chicha, tunasema ng'ombe yenye imelia ndio inafunguliwa kwa nini?
Wakikuja hata kwa village hata watambui anymore.
Kwa hiyo thing.
Pesa ilikuwa ya matanga na pesa ikiwa ya matanga, hiyo pesa huwa ikibaki inaangalia mayatima na ile mashida iko kwa hiyo boma. That's the point.
Yeah.
Liz ndiye ako na watoto. Kulingana na TikTok ya saa hii, hakuna venye Liz angerudi hapa aseme tumchangie.
Angerudi, angepewa chochote.
So what's the
Hakuna, you are wrong mbaya sana.
So nikuulize Chicha, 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 Chicha,
Hata huyu Biggie, Biggie
Ikapewa ilikuwa ni ya matanga,
in your mind.
anajua very well right now.
Lady J, wait.
Haezi hata changisha 200K Biggie.
Lady J. Lady J, Lady J, Lady J, you are an experienced driver in this line.
TikTok imechange. Yeah.
How many times, Lady J, let us just be honest, and I want you to be honest with me, to argue, we're having a conversation.
Yeah.
How many times have you came back to TikTokers to ask for funds na umepewa again and again and again and again? It does not matter. It doesn't have to be from the repeatedly the same people.
Ni celeb. Hebu compare Lady Jacqueline na nani na
But that is because I am Lady J, first of all. I have a big platform. I have a big fan base.
But Kolo has a big platform. Kolo has done it as well. Kolo amekuwa watu mara ngapi hapa TikTok?
No, but Kolo is not Liz. Kolo is not Liz. If Kolo was the one to raise money for Liz, it would have been different. Liz akija akitafuta do kivyake, hakuna mtu atampatia.
I love that sentiment. Sikiza sasa.
Hakuna mtu atampatia. Na Kolo akiuliza do, sikiza nini?
Sikiza sasa Lady J. Sikiza Lady J. Lady J sikiza. Do you know most people that came through for Liz, they supported Liz because hawakutaka Kolo akuwe in between because they don't trust him.
King of Kula. Yeah. That is why they supported Liz.
So do you think Liz, if Liz opened her live, come on guys, tuendeni pole pole.
Hatapata hata 100K jamani. Kwani ni People who give us money.
Ngoja nikwambie kitu moja, Lady J, ujuagi.
Biggie, mimi nimechangisha do hii TikTok. I mean, in fact nimechangisha do kuwashinda nyinyi wote.
Liz, mazubuzubu wengi, mazubuzubu wengi Lady J siku hizi.
Over 26 million.
They are very going to honorable people than watu wenye wako na numbers.
Listen, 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 Biggie, listen, Biggie. Let me wacha nikwambie kitu.
I swear to God.
Wacha nikwambie kitu. The reason these people give out money is because either they believe in the cause, they believe in you, they are friends with you, or wanataka kujionyesha kwamba hao ndio mababi. Ukweli urongo?
Okay, let me challenge you on another level of
Chicha, ukweli urongo?
Ona,
let me challenge you. Ngoja, Lucy, dakika moja. Lady J, let me challenge you on another level that hujui. Lady J, right now we have these gifters and givers that are no longer want to be visible.
I have a question.
Hautakuja kwako because akikutumia Simba utamsifu.
Absolutely not. If I tell you now, can you raise 100,000 from those gifters, utapata hiyo do.
Akikuja kwangu, Lady J, listen, simtulie jamani, dakika moja niongee.
Bigi, wewe unaweza chamba this surely mama yake hajalala hata kwa kaburi hata siku moja.
Kuna watu wenye wamejitolea saizi. Mimi unaona mtu kama ule Jason.
Lakini huyo Kolo akimalizana na huyu Liz, hiyo 600,000 wamechangisha ikiisha, atamwacha.
Mnamfungulia chai. Hakuna, tuongee hivi kwanza.
And that is none of your business.
It's none of our business.
Wakiachana, that is them.
But the
He's using her.
That is them.
Mfungue live kuchamba mtu mama yake hajalala hata kwa kaburi siku moja.
To me, let me tell you, I will say this is frauding. Lady J, I want to go straight to the point.
Lady J, he's using her.
I want to say, yeah, this is frauding in the name of Matanga
Na utapata
Big, we want conversation.
because they use
Hatutaki makelele.
hakuna
We want conversation.
they use jina ya Mama Liz as
Cookie, simu mute. Simu mute, hata sisi tuongee Hatutaki kelele, hatutaki kelele.
Nyi mmeongea sana na venye mnaongea mnatupeleka round. It's time for us to talk right now.
Oh gosh.
Lady J, si kelele.
Kuki, Kuki, you are a woman. Kuacha mtu mama yake hajalala kwa kaburi hata siku moja, mnamchamba hapo kila alichukua matanga, it's wrong.
Tumchambi Chicha, we are calling things that we're
Hatujamchamba,
No,
not seeing that are sitting
tunaongea facts.
Ya nini?
right well with our souls out.
This is fact.
Hatujachamba mtu.
Amekula pesa.
Chicha, this is facts, okay?
In false
And sometimes ukweli inauma, but let reality be reality.
Chicha usikize. Chicha, Chicha, you're not even listening. Maze Chicha, you're not following this conversation.
No, kwa nini udiscuss
Ngoja Kuki, Kuki, wait,
Hii ni ukweli na
ya kuweka
wait, Kuki, mute one minute.
ukweli inauma na we have to truth no matter what.
Cookie. Cookie, wait one minute. Chicha.
Jamani, Kuki si mute yawa.
Cookie mute. Chicha ulikuwa kwa mali safi.
Bigi, go ahead.
Kola alikuja akatuambia nini Chicha? If you're following this thing, let us be tukue realistic without being taking sides.
For your nonsense. What the hell? Lazima tuambie ukweli.
Cookie, wait one minute.
Oh my God. Cookie yawa.
Chicha,
Hizi I want conversation.
ulikuwa kwa mali safi. Kola alituambia nini?
Kelele.
Tuende tuue mama zetu, tuwafufue, tuwachangie. Is that the right statement that comes from somebody who was humble when this money was being raised, who was not, nobody wanted him to be there when that money was being, because nobody trusted with him until alijua he fucked up where he was, amerudiana na Liz in terms of what when money is involved.
May I respond?
That was so disrespectful.
May I respond?
Cookie, I've been a mediator of this relationship, both sides.
Lucy, simwache nijibu. Guys,
I
That was
If you when you make a
can speak
so
point,
with experience.
disrespectful.
tell your guests to mute. We respond.
Okay, get mute, please.
Guys,
Get mute.
Aye.
J.
Listen, Biggie, there is what we call the law of causation.
DJ.
Waelewa? Every action has a reaction. There's absolutely no way you lot mnaweza fungua live immediately baada ya mama ya mtu kuzikwa saa hizo tu, alafu you don't expect Collins to respond in the meanest way possible.
This is reverse psychology. Msicheze reverse psychology hapa.
Not when you say you are a visitor in the wedding.
Hakuna reverse psychology. Huyu mjinga, huyu mjinga, this idiot called Malisafi alingoja tu mamake Liz amezikwa saa hizo tu ashafungua live anamcharaza.
Lady J, not when you say you are a visitor in a home that you bear the child. Lady J, not in a home that you're saying umezaliwa kijana, Lady J.
A response of a son, a response of a son-in-law talking about watu wangoje mama zao wakufe.
Kola amezaliwa msichana amezaliwa kijana kwa hiyo boma. He is a son-in-law. Whether is married to the lady or not, he's a son-in-law in that
Wow.
Aliongea kwa live yangu.
boma. Mimi ningemwambia angechukua responsibility hiyo matanga.
Lady J.
Yeah. Aya, Okaro chukua mic. Okaro chukua mic.
Yeah, I told you I'm at work.
When TikTok, when Chira died, most of you are not related to Chira, but mlichukua matanga Chira. Matanga Chira si ilikuwa ilikuwa nini?
Yeah, nini?
Ilikuwa facilitated na strangers.
Well, okay.
Kolo is a spoiled brat, spoiled by TikTokers.
I told you I'm at work, so I just came in for out of respect. Are you people hearing me or am I talking to myself?
Nakusikia. Just talk.
Oh, mnanisikia? Aya, sawa. Wakati nani matanga ya Chira ilifanyika, watu walifanya Baba T this same way, criticizing, aibu. Wakati Rachel alizika bwanake kama mfalme, same thing, matusi, everything.
Yeah.
This is what I have to say about this. Your critics, hata Yesu akuje amefanya nini, they'll criticize. And the people who care for you, care for you.
Okaro will not decide when moderator wa Kolo, you will just go with the side that you're going on.
Can I finish? Can I just finish what I'm saying?
You don't need for that.
So with
Wacha tumalize.
No.
that being said,
Mimi Lady J, I did not come here for this conversation.
Anyway, nani, Lady J,
Nilikuja hapa na facts with fiction because mimi niko kwa hii relationship and I know.
No, Biggie, wacha tu tuongee.
I speak to Liz and I speak to Kolo.
Lady J, I fully support Kolo and Liz, and Kolo and Liz have been together since that whole time, okay?
Okaro is somebody who takes sides. The same way anachukua sides when she's on one side. Okaro is Kolo's moderator, hata aliblock girlfriend wangu nani?
So Kolo and Liz, their children, we're supposed to show them a better
Lady J, bye. Mimi sina time ya kunini, sina time ya sugarcoat things.
Ah, Biggie, hold on.
Hamtaki kusikiza ukweli. Mimi I can't stand where there is no truth. Okaro has been taking side, we know.
Biggie, amelipwa and they're eating bullshit.
Yeye ni moderator wa Kolo. She will ride with you. Okaro ni watu wako na low self esteem. They want to ride where they're being given validation to speak.
Hiyo mazishi, huo mama amezikwa na hata kanisa na kijiji hawajatoa kitu,
Huyo mama amezikwa kama huyo mama amezikwa kama nobody.
hakuna kitu wametoa.
No. They will be zikwa at nobody. Okaro does not has self standard to stand for herself. Okaro ni mtu ana si yeye ni moderator wa Kolo. I know it.
Eh.
Come on man. Mimi sibebi ufala hii mwaka bana.
Biggie, na wewe umenipea moderation na hujanipea powers. Nipe powers ya kupandisha na kudrop.
You have powers, sweetheart. You have powers. You have all the powers in the world.
I don't.
Sorry girl.
Niko na power za kumute na kuunmute. Sina power ya kupandisha na kushukisha.
Unataka kupandisha nani? You have all the powers, baby girl. Why are you Uko na powers zote.
Be nipe powers, acha ufala.
But honestly, oneni 600,000 na hiyo mazishi, huyu mama amezikwa na kijiji msee.
Uko na powers. Mimi I don't care. Out nakaa huko kwanza mjue kitu moja na ni Lucy. Mimi nilitoka kwa hypocrisy and I stopped riding on people's back. Cookie knows me. Cookie calls me out when I'm wrong and I call out when I'm wrong. Kitu tunajua huyo Chicha is another one who's Chicha is a bootlicker. Lady J anajua vile TikTok works. She has been raised money, millions and thousands of dollars and she knows it. Okaro naye is another one, confused element.
Biggie, can I Biggie, can I talk?
Akipewa
Biggie,
You know, we call us spade You know, I understand the argument.
moderator kipindi anadhani she owns it.
Biggie, acha nikwambie. Mimi naelewa argument yao.
Ah, mimi siwezi stand watu hawezi argue with facts bana. If you come in here to argue with emotions, mimi siwezi I can't stand you.
Argument yao ni ati watu wakizika watu. Listen Biggie, argument yao ni eti after the burial nobody remembers
Biggie, can I talk? I
Mimi I don't ride on
the family.
was in that funeral.
people's back with emotions bana.
Biggie, can I talk? I was in that funeral myself. Can I talk what I observed?
Okay, talk to us. Talk to us.
I went there. I was a little bit late. But I honestly think that Liz wasn't in a position maybe to know what is being done when someone has passed on.
She's only 21.
Mpaka nini?
She's only 21.
Okari.
She doesn't know anything.
Yes.
Okari, coffin kuwekwa kwa zile masanduku za nini, meza za kitambo.
Lakini msichana wa 21 years Biggie atafanya nini?
Si unyamaze niongee Lucy, mimi ndo nilikuwa kwa matanga, ulikuwa?
No. Aya, ongea, ongea, Okari. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ulikuwa matanga na sikukuona.
Okari, sorry. We are just asking questions.
Okari.
Endelea.
Okari ongea.
Biggie, wewe ni mtu wangu bwana.
Yaani mtu wangu endelea.
Nilienda. I was there honestly.
Oe, basi ongea Okari ulienda.
Ask Chicha, I was there.
Eh.
Wait, wait a second. Someone is knocking the door. So I went there, guys. Eh? It was a bit late.
All right.
I got there a bit late. But me, I honestly think this is the wrong time to criticize Liz. Yes?
Hi.
Hi.
My mom wanted to
Sorry.
Ingine.
We're going to the shop.
You're going to the shop?
What do you need?
What I need? Cigarettes.
What kind?
No, don't. I will send someone.
Marlboro.
No, I'll get them.
Dunhill.
Done.
Yeah. Thank you.
Kuna ni malaya, sasa kuna mzungu mwingine ana manipulate kwa
Ah, ah, ngoja Biggie niongee. Oh, ukweli wa Mungu, uliza Chicha. I was there with my team. I was there, but I got there a little bit late.
Okay, bana speak ongea haraka haraka.
Okay, what I want to say, what I want to say is that Liz is going through a lot.
We don't have the whole night.
Biggie, Liz is your friend.
Fuck Liz and she's going through a lot. Liz ameniongelesha mara ngapi akigona through a lot na huyo Kolo. Akiomba Kolo rent Kolo anamnyima. Akiomba Kolo school fees Kolo ana manipulate akimwambia aende kwa watu wananyongeshaka mwambie. Ama nataka nitoe evidence. Don't even huyo Kolo amekuwa accused mara ngapi akisema ati wewe na Liz mlikulana. Au umekuja hapa kucover up for your tracks. Okay, me we don't spare anybody. Wacha nikwambie by the way, right now and this time of life niko ready kukosana na kila mtu.
But Biggie, unajua siwezi kukudanganya kitu. Please let me talk.
Ah, ona, unajua Okari ni mtu serious.
Then go ahead, speak the truth because you are covering up. Wewe umekuja hapa kufanya cover up. You don't need all that shit right now.
Huyu hata hayuko Kenya.
Niko Kenya, I was there.
Nako Kenya.
Nilikuwa guys,
Hai Tausi.
uliza kila mtu. I was there but I didn't want to be on.
Hebu tume maneno ya blue Tausi.
It wasn't about me.
Wacha kudanganya Okari.
I swear to God, I was there.
Okari sema kweli.
I swear.
Okari, kuna rumors Peter alikula Liz na wewe
Nikutumie picha.
Eh, tuma.
Kukula
ukamalizia.
How do you clear that?
Biggie, let me explain what happened. Please listen. Just give me 1 minute of listening. Don't interrupt.
Ah, mimi nimechoka kulamba mkundu. Lucy Kinuthia, mimi nakosana na kila mtu.
Stop it. It's not about nani alikula Liz, nani hajakula Liz, Big.
Kuki you know it.
It's about matanga. Stop it.
Bigi, Bigi kosa, wacha nikwambie Bigi, kila mtu hapa ni matako.
Wewe Kuki, nyamaza, ndo tafuta karatasi kwanza, wacha kutusumbua
Wacha nikwambie watu ni
Okari nasikia alikuwa na deal na Liz.
fala hii. What do you
matako.
Okari mimi amekuja kwa
know about Liz and Kolo?
Wewe mchokora, unyamaze.
defense ya mtu wake.
Ni nini? What the fuck, Biggie na wewe Okari?
Siniongee Biggie one minute.
Ah, endelea, endelea.
Biggie, Okari is attention seeker.
Nani?
You want to sit down and listen to fucking Okari at this moment?
Nani? Biggie, wachana na Cookie. Who is Cookie anyway? Cookie, you cannot
I fucking know she's
I am who is
address me. Get to my standard
bullshitting.
Cookie? I am who I am.
first, you fucking piece of
And there's
shit.
nothing you can change about it. I am who I am.
Biggie, acha explain what happened.
Hello?
Kolo alienda kakula Kate. Sasa for nani to feel like they are equal, akaenda akadanganya hiyo story. I swear to God, I swear to God. Bitakio akikutana na Liz kwangu, they never did anything. If you want, I can ask the workers. I'm the property right now.
What the fuck?
I can ask.
Walisema walienda kwa hoteli, ilikuwa kwa hoteli.
Si hoteli ni yangu ndio hii. Ah.
Unataka kusikiza huu fyetu wa German alisota. Ugh.
Nani wewe, did you take your meds today Okari?
Lakini Kuki, mimi siwezi kukujibu.
Umekunywa dawa?
Kuki, there are some people that I can answer, not you. Cookie, we know you.
Hata watu kwa ground wanajua, hata watu wamekuona kwa ground, they know, they always speak shit about you.
Sasa wewe unatu address kama nani?
You can't answer me. I'm better than you, bitch. Shut the fuck up.
Dang.
Cookie, me, I will not answer you.
Ooh.
Big Daddy, Biggie, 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 you know me in person.
Why should you answer me? I'm way better than you. Unatupigia kelele tuko hapa.
Biggie, you know me.
We are not here for
Guys, mnda conversation bana.
See, I speak.
attention.
Sasa Big, mimi nikiongea Kuki akiinterfere na kuwa matanga jana.
Conclude. Tumekula ama imeturamba.
Si mimi ndo nilikuwa matanga.
Hatujakuwa hapa kukulana kukunywana, tuko hapa for the fact.
Aya, Cookie, give a break. Cookie, hebu basi tuambie. Aya, Okari, hebu tell us what happened kwa matanga.
Big, tuko hapa for facts. Hatuko hapa kusikiza attention seeking ya Okari.
Because Okari, mimi Okari is not listening our argument. Cookie, wait. Cookie, wait. Okari, you're not listening to our argument. Our argument is the money that was raised being used as an excuse of other things is what we are calling out for.
Yes.
The money was supposed to be carried for the matanga.
Yeah, beside the purpose was raised for.
If Liz needed any other assistance apart from the money that ilichangwa, angekuja hapa tungemchangia hiyo do.
Yeah.
But tunajua Kolo amekalia hiyo pesa because Kolo no people don't trust him.
Yeah.
People never wanted him to get close to that money. So can you explain that part? Do you think that matanga was worth the money that
And Biggie, I understand you. I understand you very well. The thing is, nobody came out to ask Liz amfungulie platform as Liz.
Hi Mama Montisa.
Saizi after Kolo just nini alichukua hiyo role ndio mnamjudge. Why didn't any of you, including you, Big, come out and say, "Liz, come, we contribute to you as Liz," so that Liz can be answerable as a person?
Sasa tungejuaje hana akili?
Why didn't you do that?
Tungejuaje hana akili?
Ukiluzi mamako utakuwa na akili kusema ukweli.
Ngojea, pesa ilienda wapi? Si pesa ilienda kwa akaunti ya Liz, ilienda kwa akaunti ya Kolo.
Liz saizi ameshikwa matiti na Kolo, si wako na Kolo in the same place. Do you think kwanza kitu moja ujuage Okari, Kolo is very manipulative.
Pesa iliingia kwa akaunti ya Liz, haikuingia kwa
Saizi hata Kolo, listen Cookie,
Niliwawacha pamoja jana Biggie. We listen, Kuki au kuwa stop.
Cookie saizi hata Kolo, hata Kolo.
Niliwawacha pamoja na Kolo jana. When I left, let me explain.
Listen, listen to me. Okari, Okari, the tactics, Okari, wait.
Biggie, can I explain?
Kuacha kwa inamaanisha Kolo aliingia kwa akaunti ya Liz akaiba pesa.
The tactics that ujuagi.
Okay, let me do this, guys. Eh? I went with my whole team yesterday. Let me ask my team without
About the team, we care about the events that happened.
Kuki nyamaza, tafuta karatasi kwanza. Fala hii unatusumbua Deutschland, kazi yako na malaya proper.
Sina na sitaki kutafuta, wewe ongea facts, use your brain, speak shit, speak
Ndio fanya malaya zako fala hii.
Halo.
Don't interfere.
umalaya kuma ni yangu, nitatombwa.
I was there kwa hiyo matanga, niliacha Kolo na Lizi pamoja.
Wewe sasa ataona wewe mwenyewe si malaya na unatuvulia suruali kwa choo, umbwa hii takataka.
I swear. Kwani nikivaa suruali ni yangu na choo ni yangu? Si choo ni yangu na suruali ni yangu.
Uende uvue na si hata nikivaa nikitombwa kuma ni yangu ni yako.
Wacha niulize tu randomly, hata wazungu sijui wameenda.
Halo.
I went there, tulikuwa na hata wazungu wawili tulibeba. Kevin, nani anaweza jitrust kuongea TikTok kuja? Jana wakati tulitoka tuliacha nani na Liz?
Ilikuwa Kolo.
Yes. You understand? Si nimetoka straight.
The manipulative man, you guys are not helping the situation bana.
Tulienda ama tukwenda? Si tulienda.
Okari huja flash choo aki.
Na hajajipanguza kasusu.
Tukakula mpaka tukaosha vyombo. Si tuliosha vyombo.
Amekojoa na akaamka akasusuka hajapanguza.
Haja flash aki.
Damn.
Okay, let me ask another person.
Na hujajipanguza kasusu aki.
Wale wazungu wameenda?
Cousin, the first utanuka kasusu.
Ew.
Yo, the work.
We Kuki, nyamaza kabisa.
Na watu wanavae.
You cannot tell us any fucking shit.
They can't take care of their pussies, the heck.
Biggie, I understand your point. Of course, there are some things I also didn't agree with. But we cannot crucify Liz because of this.
You're not crucifying Liz, you're not listening, man. You're missing the same point.
I cannot understand when Cookie is interfering unnecessary. I wanted to explain what I saw yesterday.
We are talking about Kolo here.
Give me a chance to explain.
Listen, listen, Okari. Liz, nani, wait. Cookie, wait, Cookie, wait, nielimishe Okari kama Okari asikizi.
Wewe unataka tusikize huyu mama hezi clean pussy yake after amesusu.
Okari. Okari, we are not discussing Liz here. We are discussing Kolo's behavior
Lakini Okari.
Which I agree with Biggie.
towards the Kolo decided to give the mother-in-law a really undisrespectful send-off.
I agree.
Ati Fatuma mchafu.
That was the talking here. We are not calling Liz out. Mimi hata sijaongelea Liz, ni best yangu, niko namba yake, nampigia nimsomee. I will call her on my own time.
Biggie, let me tell you one statement Kolo alituambia when we arrived. Please listen. Aliniambia, nikamuuliza, "Now you are leaving?" Akaniambia, "Mi ninatoka hapa, I'm the son-in-law, but nothing is happening. I don't know, I haven't eaten. Let me go look for food." And during, akasema hawa watu wanaimba 24 hours.
Can you imagine? Naona anajua sana. Hebu nikuulize.
Yeah.
Sorry, how would have you felt if this was your sister, your mother, your stepsister, umeenda kwa matanga yake na son-in-law ameorganize kila kitu na pesa yenye amechangiwa.
Na 600,000.
Ameweka kwa Ameweka kwa meza.
That's why I want to talk, Biggie. Please.
Then talk bana. Unatuwestia time pia wewe, talk.
We got there.
Continue.
Tulifika a bit late. I was with my team.
Yeah, ona vitu zenye Kolo ana post. Ngoja nitafutie Kolo. Ako wapi? Let me show you what she's Kolo is not even posting her late mother-in-law. He's posting vitu zinafanyika kwa event. Tell me, did he go there for Omondi? Did he go there for his selfish needs or he went there for specifications of what was happening? He has not even posted that woman since huyo mwanamke akufe. Anapost picha za watu wakipigana.
Tulifika, do you know the first, Biggie, do you know the first statement?
Tunaga mimi ndamwanika na pegs bana. Kwanza nipige screenshot before I delete.
Do you know the first statement Kolo alimake jana when we got there?
Yeye anakaa kwa inbox
Aliniambia hajakula. And that time ndio Lizi hawajaweka hata maua kwa grave hapo juu. Nikamuuliza aje, si uvumilie tu kidogo matanga isha.
Hebu angalia, ngoja.
Ati hao watu kwani wanaimba how many hours?
Ngoja, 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 ngoja. Hii ni wall ya Polo Kolo. Kolo hajapost hata mother in law anywhere. Hajasema hata mother in law amekufa. What if na post? Fight ya Jennifer na Cindy. If he's not seeking attention, if he's not hiding that lady kama kiwete. Tukue watu logistic bana. Tusiongee tu bila. Amepost hata mother in law wapi? Hakuna anything on his page that is saying I lost my mother in law. Look at his page. He's busy posting which is zinafanyika kwa ground. Huyu ni Cindy na Jennifer akifight.
Unajua Big, munge listen to what I want to say is when you would have known what, please just sijui kujiexpress.
Okay, go ahead, go ahead. Nakusikiza, hata ni mute. Go ahead, na mute.
We got there, nikapata Kolondi anatoka, wananunua maembe hapo na wakina Hana Benta sijui nani nani. Tukamuuliza, "Why are you leaving?" Akatuambia, "You know me, I'm a son low, but no one is recognizing me, hata sijakula." Akaniambia is going to look for food. That time hata tukuwa tumeweka flowers. I swear I was there with my white friends, my group, kila kitu. I will send you the photos in the next few minutes. Nikamwambia aje, Liz is out of her mind right now. This is the most time ungekuwa unamhold mkono hata kama hiyo wataimba for 4 hours. Akasema hao watu wangekuwa Wajaluo, hii grave wangetupatia tuwachimbie 2 minutes tumalize hii kazi. Nikamwambia it's not about that. Ye akaenda kidogo kidogo, Lizi akamchukulia chakula na mkebe huko juu kwa, you know, we had parked our cars huko juu 'cause we couldn't come with the cars hapa chini. So si tukakaa hapo chini tukakaakaa na Liz, then Liz akaenda juu, tulienda kumpata kwa barabara jana. You understand? The sentence he said, I'm not going to say it because mtasema I'm compromising the situation. Alituambia, "Mimi hata hapa sijawahi kuja, where is this?" It was very disheartening, like your baby mommy anazika mama yake, si umhold hand mpaka hata wakiimba 24 hours. You understand? We were very very shocked.
Then when we left, Liz amembebea chakula. No, if I talk you will say I'm lying. Nyinyi wote mlikuwa.
Continue bana, tunakusikiza. Continue.
They are saying we are lying.
Continue.
When we got there, Kolo alituambiaje?
No, no, wachana na conversation bana.
I'm not lying, just say it.
Continue. Continue, we are listening. Wachana na
Ongea, ongea, nisikie.
So alikuwa ongea juu sura food hapo nasema like in the huko kwa the low culture juu wanahabari mtu in 5 minutes then Na hajakula.
Na hajakula.
Did he say in Luo culture?
Sorry?
Hata ongea, just speak perfectly so that they can understand.
Did he say in Luo culture like wanabari mtu in 5 minutes hata kawa hajakula? Like in Luo culture.
Yeah, wanasemanga wao wanamaliza haraka like in 5 minutes.
Wanamaliza haraka haraka.
But in Luo culture ndo at the same time Kolo alisema wanachinja mbuzi, wanaweka red carpet, wanaweka mabuffet. So which Luo culture? And we saw Otuoma akizikwa katika Luo culture and we saw what Rachel did. So Luo culture gani exactly? Because we don't understand.
You want to go and look for food.
At the same time Kolo anasema hakusongelea or he couldn't do anything because he's from Maluo land and like amezalisha Mkikuyu. Which culture exactly are you guys talking about?
I don't know like
Hewe ngoja anatoa. Wewe Okari, huyu ni mfanyikazi wako. Amenifurahisha.
No, Kolo alituambia
Amenifurahisha.
Mimi
ni vile hajui kuongea. Kolo alituambia hata kwa hiyo village hajai kanyaga, hata anashindwa ni wapi.
Ah, ngoja ngoja Okari. Okari.
It's the first day. I swear to God.
Okari your worker.
Kwa hivyo kazi yake ilikuwa kuzalisha Liz na akienda akiendanga.
Your worker. Okari, si unipatie namba.
Liz jipende. Oh.
Let me tell you something.
Kuki ngoja. Okari nipatie namba.
Ya nani ya Kolo?
Ya huyo ya hapana wewe. Ya ushindwa katika jina la Yesu. Ya huyo kijana mfanyikazi wako.
Acha nimpatie simu basi.
Hiyo kinamba ina tap tap yetu kutap tap sasa tuko vita.
But Biggie, lakini nisikize, wacha
Nafanya nini? Niko na maharagwe refu.
Boy.
kukuwa na feelings, nisikize kwanza. I was there.
Na kusikiza na uongee bana. Toka.
Sasa siwezi ongea Kuki ananisumbua Biggie.
Okari, ongea haraka haraka bana. Mimi I have places to go.
Anaongea Bigi ni nini? Tulia.
Haya. Okay, nimetulia. Okay, Okari endelea.
Biggie nilikuwa ni vile mimi sikuwa nataka kutake
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.